Bwana Yesu, ninapenda kusema asante kwa ajili ya wema wako na nguvu zako. Nami majira haya ninafungua rasmi ibada hii na semina hii rasmi. Asante Roho Mtakatifu uliye tayari kuhudumia watoto wako katika maarifa na hekima. Ninapungua naye Mungu ukaongezeke, ukawafundishe wanangu hawa juu ya ile kweli ya maarifa yako, wazidi kukuelewa katika upande huo, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, amen. Kichwa cha ujumbe wangu ni sauti ya Mungu, na hii ni semina inayoendelea leo na itakayomalizikia katika hiyo siku nyingine ambayo Mungu atatupa nafasi tena. Bwana sifiwe sana. Sema sauti ya Mungu. Moja kwa moja nitakwenda kuelezea nini maana ya sauti ya Mungu. Sasa sauti ya Mungu ina vitu vitatu, na bila hivyo vitu vitatu utashindwa kuielewa sauti ya Mungu. Na ili uielewe sauti ya Mungu inakupasa uelewe vitu vitatu, na kwa hivi vitu vitatu ndivyo vitakavyobeba kiini kamili cha semina hii ya sauti ya Mungu. Sasa kitu cha kwanza kinaitwa sauti ya Mungu, hivyo hivyo. Lakini kitu cha pili kinaitwa uelewa, afu utaweka mabano, andika ubongo, ubongo, uelewa, afu utaweka mabano ubongo. Alafu kitu cha mwisho kinaitwa lugha ya Mungu. Kwa hiyo tutatembea katika merikebu hii ya sauti ya Mungu, uelewa pamoja na lugha ya Mungu. Sasa nianze kuzungumza kitu hiki. Sauti ya Mungu ni tofauti na lugha ya Mungu, na sauti ya Mungu ni tofauti na uelewa. Tunaposikia sauti ya Mungu, maana yake tunadili na sauti tu, na tunaposikia lugha ya Mungu, maana yake tunadili na lugha tu, na tunaposikia uelewa, maana yake tunadili na kitu kinachoitwa uelewa tu, yani akili basi. Sasa tunaposema sauti ya Mungu hatudili na kingine, tunadili na kitu kinachoitwa sauti. Sema sauti. Na tunapodili na lugha ya Mungu, tunadili na kitu kinachoitwa lugha tu. Sema lugha. Na tunapodili na uelewa, tunadili na akili tu. Sema akili. Sasa tutaanza na kipengele cha sauti. Tunaposema sauti ya Mungu, maana yake ni kile kinachosikiwa cha Mungu. Asante Roho Mtakatifu. Ni kile kinachosikiwa cha Mungu. Raposea. Kile kinachosikiwa ndio sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu si lugha. Sauti ya Mungu ni kile kinachosikiwa. Unaposema lugha kwenye sauti ya Mungu, maana yake umezungumzia lugha ya Mungu na sauti ya Mungu. Lakini tunapodili na sauti ya Mungu, maana yake tunadili na kitu kinachoitwa sauti. Sema sauti.
Sauti.
Sasa sauti ya Mungu ni tofauti na lugha ya Mungu. Sauti ya Mungu ni kile kinachosikiwa. Basi. Amen. Kile kinachosikiwa cha Mungu tunasema hii ni sauti ya Mungu. Kile kinachosikiwa kutokea upande wa Mungu, iko ndio tunasema ni sauti ya Mungu, kinachosikiwa. Sasa sauti ya Mungu haiwezi kutenganishwa na sikio, na sikio, na sikio. Sauti ya Mungu haiwezi kutenganishwa.
Nasikia. Kama ilivyo katika ulimwengu wa mwili na damu kuna milango ya fahamu, vivyo hivyo kuna milango ya fahamu rohoni. Kuna milango ya fahamu rohoni. Kama ilivyo kuna macho ya kimwili, pia kuna macho ya kiroho. Kama ilivyo kuna masikio ya kimwili, pia kuna masikio ya kiroho. Penye masikio ya kiroho pakiwa na shida, maana yake hapo tuna discuss kitu kinachoitwa shida ya sauti ya Mungu. Kwa hiyo sauti ya Mungu mara nyingi hupatikana kwenye shida pale ambapo sikio la kiroho limeharibika. Sikio la kiroho linaharibika. Sema amen.
Amen.
Sikio la kiroho huharibika, lakini pia huweza kutengenezeka. Sasa linapoharibika, maana yake huyu mtu hawezi kusikia, anashindwa kusikia, anakuwa na tatizo la uziwi rohoni. Mwilini atasikia vizuri, lakini yale ya rohoni hatosikia kitu. Uziwi wa roho umewekwa kwenye sikio la roho, na sikio linapopigwa uziwi, maana yake sauti ya Mungu iweze kusikiwa. Ili sauti ya Mungu isikiwe na mtu, listen, ili sauti ya Mungu isikiwe na mtu, kuna mambo matatu kama sio manne. Jambo la kwanza, ulimwengu wa roho. Hapa ulimwengu wa mwili hausiki, ni ulimwengu wa roho. Jambo la pili ni Mungu mwenyewe katika kuongea. Anachokiongea Mungu ndicho kile tunachokisikia sisi. Kwa hiyo cha kwanza ni ulimwengu wa roho, cha pili ni Mungu katika kuongea. Cha tatu ni sikio la roho. Sasa tunaposikia sikio la roho, sio kama kuna sehemu kuna sikio roho. Tunaposema sikio la roho, manake hapa tunazungumza juu ya yule mtu wa pili. Biblia inasema mtu wa kwanza atokea udongoni, lakini wa pili atokea mbinguni. Manake unapomwona mtu, manake unaona watu wawili, kuna yeye wa nje na kuna yeye wa ndani. Sasa unaposikia kuhusu sikio la roho, maana yake ni yule wa ndani yake anasikia. Amen. Sio kwamba kuna eneo kuna sikio, no, hapana, kuna yule wa ndani yake anasikia. Unaponiona mimi, manake umeona wawili, umeona wa nje huyu atoka kwenye udongo, lakini kuna wa ndani, huyu ndio huyu anayeongea. Amen. Na huyu aliyesema amen huko ni yule wa ndani. Amen. Wa ndani anaelewa, wa ndani anasikia, wa ndani anafahamu. Amen. Amen. Yes. Kwa hiyo sasa mimi nina wa nje wangu na wa ndani wangu. Wa nje wangu atoka kwenye udongo, wa ndani wangu huyu ambaye nyie haonekani kwenu, lakini yupo kwangu. Amen. Huyu wa ndani wangu huyu atoka mbinguni. Sasa huyu wa ndani wangu ana masikio. Kwa hiyo naposema uziwi rohoni au uziwi wa kiroho, maana yake huyu wa ndani hasikii, lakini wa nje anasikia, lakini wa ndani hasikii. Na unaposikia upofu wa kiroho, maana yake sio kwamba kuna macho gani sijui rohoni anayotembea tembea, hapana. Maana yake ni huyu huyu wa ndani anaona. Wa ndani asipoona tunasema huu ni upofu wa kiroho, lakini wa ndani anapoona tunasema hapana, sio upofu, lakini macho ya kiroho yana function. Maana yake nini? Huyu mtu ana macho ya kiroho. Amen. Kwa hiyo macho ya kiroho ni yule wa ndani kuona, lakini pia masikio ya kiroho katika kusikia ni wa ndani kusikia. Kama unanielewa sema amen. Sasa kwa hiyo hii shughuli ni shughuli ya ulimwengu wa roho. Ndio maana cha kwanza ni ulimwengu wa roho. Kinachoweza kukutanisha ulimwengu wa mwili huu na Mungu ni ulimwengu wa nini? Wa roho. Maana yake yule wa pili ni wa rohoni, ila huyu wa kwanza ni wa mwilini. Tunaelewana vizuri?
Sasa kuna ulimwengu wa roho, jambo la kwanza. La pili, kuna Mungu katika kuongea. Jambo la tatu ni sikio rohoni, yani anazungumzia mtu wako wa ndani. Lakini la nne ni mtu binafsi. Kwa hiyo kuna mtu husika wa nje huyu, amen. Alafu kuna huyu wa ndani, alafu kuna ulimwengu wa roho, alafu kuna Mungu katika kuongea. Huo ndio mchakato. Sasa Mungu akiongea, kile kinachosikiwa ndio kinaitwa sauti ya Mungu. Kwa hiyo nini maana sauti ya Mungu? Sauti ya Mungu si lugha ya Mungu. Sauti ya Mungu ni kile kinachosikiwa. Amen. Kuna kitu kinachosikiwa. Amen. Unachokisikia kile katika ulimwengu wa roho, maana si katika ulimwengu wa mwili, ni katika ulimwengu wa roho unachokisikia. Na nani anayekisikia? Ni mtu wako wa ndani ndio anakisikia kile alichoongea Mungu. Kwa Mungu katika kuongea, Mungu anaongea. Akiongea, alafu mtu wako wa ndani ndio anasikia. Amen. Kile kilichoongelewa katika Mungu, maana yake anasikia mtu wako wa ndani. Ila kumbuka Mungu anaongea wa roho, mtu wako wa ndani wa roho, maana yake huu ni ulimwengu wa roho. Amen. Kwa yule mtu wa ndani akishasikia ndo analeta taarifa nje kwa mtu huyu wa mwili na damu. Kwa ili mimi nisikie, nijue kuna jambo fulani, kuna jambo fulani. Tunaposema katika aspect ya sauti ya Mungu, ni lazima lipitie hatua hizo nne. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu katika kuongea, Mungu aongee. Asipoongea Mungu, sijasikia, nitakaloongea ni la kwangu. Tunaelewana vizuri? Kwa ni lazima Mungu aongee. Ndio maana tunasema sauti ya Mungu. Mungu afanyaje? Sema Mungu aongee. Sema Mungu aongee. Sema Mungu aongee. Sema tena Mungu aongee. Hii ni hatua ya kwanza. Mungu aongee. Mungu katika kuongea. Kwa hiyo Mungu akiongea kinasikiwa kitu. Kinachosikiwa mtu wa ndani, mtu wako wa ndani. Hebu sema mtu wangu wa ndani ndiye anasikia. Ndiye anasikia. Sasa nataka niweke sawa. Kwa nini mtu wa ndani anasikia kile alichoongea Mungu? Kwa sababu haya ni mambo ya rohoni. Mtu wa ndani wa rohoni, Mungu ni wa rohoni, na hapa tupo ulimwengu wa roho. Kwa hiyo anasikia. Amen. Na kinachomuunganisha Mungu na huyu mtu wa nje ni ulimwengu wa roho, kwa sababu huyu mtu wa nje ana mtu wake wa ndani ambaye ni wa rohoni. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo sasa kile kinachoongelewa katika roho na Mungu ndicho kinachosikiwa katika roho na mtu wako wa ndani, katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kile kinachosikiwa kinapelekwa na yule mtu wako wa ndani. Kwa mtu wako wa ndani akikishusha nje katika damu na nyama, tunasema ndio kimekufikia wewe. Tunasema oh, sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Hivi ndivyo watumishi wa Mungu wanavyoweza kuprofesai. Amen. Wanavyoweza kutabiri na wanavyoweza kutoa nabii mbalimbali. Lakini hivi ni watu ambao pia wanaishi kwa kusikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima upitie hizo watu watatu. Sasa huyu mtu wa ndani anaweza akasikia, lakini mtu wa nje akashindwa kuwasiliana na mtu wa ndani. Tunaelewana vizuri? Narudia. Mtu wako wa ndani yuko rohoni, katika ulimwengu wa roho. Mungu naye ni roho, kwa sababu ni mambo ya rohoni. Kwa Mungu katika kuongea, Mungu anaweza akaongea sana. Tunaelewana vizuri? Na mtu wako wa ndani akasikia sana, kwa sababu ni mambo ya rohoni. Lakini sasa amesikia, lakini anashindwa kupeleka alichosikia katika mwili wako huo. Akishindwa kupeleka kile alichosikia katika mwili wako, amen, tunasema bado ni tatizo la uziwi rohoni. Ili tuweze kuondoa tatizo la uziwi rohoni, cha kwanza mtu wako wa ndani ni lazima asikie. Lakini cha pili ni lazima uwe na uhusiano positive na mtu wako wa ndani. Yaani ujue jinsi ya kushirikiana na mtu wako wa ndani juu ya mambo yako ya rohoni. La sivyo, unaweza ukashangaa maisha yako yote unaoishi duniani ukawa hujawahi kumtumia mtu wako wa ndani. Trust me. Narudia tena. La sivyo, unaweza ukaishi miaka yako yote duniani ukawa hujawahi kumtumia mtu wako wa ndani. Usipomtumia mtu wako wa ndani, maana yake matumizi yako mengi yatatoka katika mtu wako wa nje. Alafu mtu wako wa nje atamkosesha wa ndani.
Ndio neno hili litatimia. Sio wote waniambiao Bwana Bwana. Sio wote waniambiao Bwana Bwana. Ina maana kwa anasema Bwana. Wakorinto wanasema hakuna anayeweza kusema Bwana kama kujaa Roho. Bwana asifiwe. Ina maana walijaa Roho wakasema Bwana, lakini mwisho wa siku wakaingia wapi? Jehanamu. Why? Hawakuwa na uhusiano na watu wao wa ndani. Tunaelewana vizuri? Ukiona mpaka dhambi imetokea, maana yake dhambi mpaka imetokea, hakuna uhusiano kati ya mtu na mtu wake wa ndani. Kunapotokea uhusiano kati ya mtu na mtu wake wa ndani, hata dhambi inaepukwa. Kwa nini? Kwa sababu mtu wa ndani anatoaga maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema Yusufu alikimbia. Sio tu alikimbia, kilichompushi ni nini? Ana mtu wake ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambaye aliona vision, alishaona kabisa hiki kitatukwamiza, ila baada ya hapa haijalishi itatokea nini, tutafika huko. Kwa asili ya kuonekana katika chochote kile cha rohoni au cha mwilini kinaweza kikaathirika na uhusiano positive ama negative na mtu wako wa ndani. Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie una uhusiano na mtu wako wa ndani. Una uhusiano na mtu wako wa ndani. Kila mwanadamu, hata mtoto mdogo, umemwona mtoto ni mdogo sana, ila ana mtu wake ndani. Halo, unanielewa vizuri? Aliyesema si nje, ni ndani. Ndani ndio inaelewa, ndani ndio inasikia. Mtoto analia nga nga nga, ule mlio tu nga nga ni mtu wa ndani, si nje. Tunaelewana vizuri? Na ndio maana watu wa ndani wanaona kuliko nje. Unaweza ukashangaa, ndio maana basi mtoto alilia sana, ametokea mambo haya yaliyotokea. Ila ningejua ningefanya hiki, nilisikia kitu fulani kabisa, mtoto alileta alama kabisa. Kwa sababu mtoto ana mtu wake wa ndani, alafu nawe unamtazama kwa nje unamdharau. Kumbe unaongea na mtu wa ndani mkubwa mwenzako. Sema amen. Sema naongea na mkubwa mwenzangu. Iko hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu wa ndani na mtu wa nje anaposhirikiana vizuri, ndio tunasema ubora wa rohoni unatokea. Lakini ubora wa rohoni unaweza usitokee pale ambapo mtu wa ndani ashirikiane na mtu wa nje, ashirikiane na mtu wa nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sauti ya Mungu ni kile kinachosikiwa, si lugha ya Mungu. Anachoongea Mungu ile ni lugha ya Mungu. Sema anachoongea Mungu, hiyo ndio lugha ya Mungu. Ila tunachosikia ni sauti ya Mungu. Ni vitu viwili tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambapo leo tunaanza kuweka msingi kwa ajili ya tunakoelekea. Nisikuache kidogo. Twende hatua kwa hatua. Amen. Kwa hiyo anachoongea Mungu ni lugha ya Mungu. Anachoongea mwanadamu ni lugha ya mwanadamu. Anachoongea malaika ni lugha ya malaika. Amen. Kwa kile anachoongea Mungu kile inaitwa lugha nini? Ya Mungu. Ila kile tunachokisikia inaitwa nini? Sauti ya Mungu, kwa sababu anayeongea ni nani? Ni Mungu. Kwa nini maana sauti ya Mungu? Sauti ya Mungu ni kile cha Mungu kinachosikiwa. Tunaelewana vizuri? Kile cha Mungu kinachosikiwa, hiyo ndio sauti ya Mungu. Sasa kinaweza vipi kusikiwa au kinapitishwa kwenye mlolongo upi? Cha kwanza nikakueleza ni ulimwengu wa roho. Lakini nikakwambia kwa nini ni ulimwengu wa roho? Kwa sababu Mungu ni roho, alafu mtu ni roho. Kwa sababu gani mtu ni roho? Mtu ana mtu wake wa ndani. Nimesema unapomwona mtu maana yake umeona watu wangapi? Wawili. Wa kwanza toka udongoni, wa pili atokea mbinguni. Bwana asifiwe sana. Ukisoma Korinto 15 utanielewa vizuri kuanzia 51 52 hapo. Bwana asifiwe sana. Kwa wa kwanza atokea udongoni, wa pili atokea mbinguni. Kwa hiyo unapomwona mtu maana yake umeona watu wawili. Kwa hiyo ninaposema mtu ni roho, sijazungumza katika upande wa yule udongoni. Nimezungumza katika upande wa yule atokea wapi? Mbinguni. Amen. Kwa pointi ya kwanza ni ulimwengu wa roho. Kwa nini ni ulimwengu wa roho? Kwa sababu ulimwengu wa roho unawakutanisha roho. Ni Mungu ni roho, mtu naye ni roho katika mtu wake wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Sasa nikasema mtu wa pili huyo ambaye atokea mbinguni, naye ana mikono. Amen. Naye ana macho. Naye ana hisia kabisa.
Yuko kama wewe kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana mikono, ana macho, ana moyo. Bwana asifiwe sana. Huyo ndo mtu wangapi? Wa pili. Kwa ana milango ya fahamu, anaweza kusikia, lakini pia anaweza akaona. Kwa hiyo tunaposema ninaona, maana yake ni nini? Ni mtu wangu wa ndani ameweza kunipa taarifa. Amen. Ninasikia, mtu wangu wa ndani amesikia lugha ya Mungu, kile kinachozungumzwa, ile lugha ya Mungu. Mungu akaongea, kile kilichozungumzwa kikasikika. Amen. Ndio mimi nikasikia kwa ndani. Alafu nikawa na ushirikiano mzuri kati yangu mimi wa ndani na wa nje. Alafu kile cha ndani kikatoka kwa nje, nikatamka. Unaelewana vizuri? Huu ndio mchakato wa kusikia sauti ya Mungu. Sasa hizi ni kodi za Roho Mtakatifu. Inapotokea hata steji moja ikayumba, maana yake tunapata network error rohoni juu ya sauti ya Mungu, juu ya kile kinachosikiwa. Chochote kile kikayumba, maana yake tunapata network error. Bwana asifiwe sana. Amen. Nisikuache mtoto wa Mungu, twende hatua kwa hatua. Kwa hiyo hatuwezi kutenganisha sauti ya Mungu na sikio la rohoni. Kwa lugha nyepesi wasema hatuwezi kutenganisha sauti ya Mungu na mtu wetu wa ndani, ambaye mtu wa ndani atokea wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema mtu wa ndani atokea mbinguni. Mtu wa pili atokea mbinguni. Hebu paza sauti, sema mtu wa pili atokea mbinguni. Mtu wa kwanza atokea udongoni. Kwa unapomwona mtu, maana yake umeona watu wangapi? Wa kwanza atokea udongoni, wa pili atokea rohoni, mbinguni. Kwa nini tunasema ulimwengu wa roho, mtu naye ni roho? Kwa sababu mtu wa pili atokea wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unanielewa sema amen. Kwa hiyo mtu wa pili ni roho. Kwa nini atokea wapi? Mbinguni. Mungu naye ni roho. Yuko wapi? Yuko huko mbinguni pia. Amen. Yuko sehemu yoyote ile. Tunasema naye ni nani? Ni roho. Kwa hiyo maana yake Mungu anapozungumza na huyu mtu wa pili akasikia, maana yake hizi shughuli sio za ulimwengu wa mwili, ni shughuli za ulimwengu wa roho. Ndio maana tunasema pointi ya kwanza tunatoka ulimwengu wa roho. Pointi ya pili tuseme Mungu katika kusema. Lakini pointi ya tatu tunaweka ni nini? Mtu wa ndani. Amen. Na mwisho tunasema mtu wa nje ambaye ndio mwili wako huo. Kwa mtu wa ndani anapoleta taarifa nje katika kile alichokisikia ndani. Amen. Ile taarifa ikija nje ndio utasema hey, unaongea. Kile unachoongea ndicho kile ulicho nini? Sikia. Bwana asifiwe sana. Sasa andika kitu hiki. Mfano wa sauti ya Mungu. Mfano wa sauti ya Mungu. Takwenda kusoma katika kile kitabu cha Samueli. Hakikisha sikuachi mtu wa Mungu. Samueli sura ya kwanza. Ni andiko ambalo limezoeleka sana. Samueli sura ya kwanza, I mean Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7. Ni ajabu sana. Hebu nifuatilie kidogo. Basi Samueli alikuwa amjui Bwana. Sema Samueli alikuwa amjui Bwana. Bado. Sema bado. Samueli alikuwa amjui Bwana bado. Na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Tunaelewana vizuri? Ndivyo andiko linavyosema hivyo. Lakini mstari wa 8, wanao ni mstari wa 7, Samueli wa kwanza 3:7-8. Hiyo ni 7. 8. Biblia inasema Bwana akamuita Samueli mara ya tatu. Sema mara ya tatu. Kumbe aliita mara ya kwanza, aliita mara ya pili, aliita mara ya tatu. Amen. Mara ya ngapi? Ya tatu.
Bible inasema naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemwita yule mtoto. Kwa hiyo ina maana Samueli aliitwa mara ya kwanza, hakujua, alienda kwa Eli, alienda akaitwa mara ya pili, akaenda. Nimesema sauti ni kile kinachosikiwa. Kwa hiyo kuna kitu anasikia, kile anachosikia kile akakifanyia kazi. Akaenda kwa Eli akasema mimi hapa. Amen. Mara ya tatu akamwendea Eli pia. Eli akajua hapana, huyu atakuwa ni Bwana. Amen. Sasa unaweza ukajiuliza, Samueli akusikia alisikia?
Alisikia.
Samueli akusikia alisikia?
Alisikia.
Lakini kipi kilileta shida? Kama kusikia alisikia, kipi kilileta shida kujua huyu si Mungu? Kwa sababu kitendo cha yeye kutoka kuelekea kwa Eli maana yake hakujua huyu kama ni Mungu ndo aliongea naye. Kusikia japo alisikia, lakini kipi? Changamoto kubwa, Samuel alikuwa hana ushirikiano na mtu wake wa ndani. Bwana asifiwe. Mtu wa ndani akasikia kile cha rohoni. Mnaliona vizuri? Nimesema Mungu katika kuongea, akiongea katika ulimwengu wa roho, katika mtu wa pili, maana yake mtu wa pili anasikia. Amen. Sema amen. Akishasikia lazima kuwepo na uhusiano positive wa yule mtu wa ndani kukileta kile alichokisikia nje. Na akileti nusu, analeta na maelekezo kamili. Kwa hiyo tatizo likianzia ndani, maana yake nje hata likija unaweza usielewe kama ni Mungu au ukajua ni mawazo yako. Mara ya kwanza naanza kusikia sauti ya Mungu, nilikuwa natembea, tena nilikuwa niko kwenye maeneo mengi ya watu wengi sana. Watu wengi huku kona, wengi huku, wengi, wengi, wengi sana. Sema amen. Nikawa natembea nikasikia Ephraim. Nikasema kama kuna mtu kaniita hivi. Nikageuka kulia, nikageuka kushoto, mbele na nyuma hakuna anayenijua. Nikatembea. Amen. Ikakata. Nikaenda mbele nikasikia tena Ephraim. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema hii mbona kama iko serious. Amen. Na iliposikiwa nikaanza, yani ikiongea mpaka roho, yani mpaka mwili una yes. Yani unasema yes, niko katika sehemu nyingine tena, japo nipo katika mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nataka nikupe uhusiano. Unaweza ukasikia, lakini kama mwili huu wa ndani hauleti ile picha halisi au haileti ile taarifa halisi ya kile cha rohoni katika mwili. Amen. Kwa sababu kile cha rohoni katika mwili kinafunuliwa na mtu wa ndani. Mtu wa ndani ndio anafunua kwa mtu wa nje. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo kama kile cha rohoni katika mwili kikishindwa kufunuka vizuri, mtu ndo anapata mashaka katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unanielewa sema amen. Ilijirudia tena mara ya tatu. Iliposikiwa mara ya tatu, amen, nikaona imekuja kubwa, afu ilikuwa serious, ni katikati ya watu wengi sana. Amen. Ndipo pale ile andiko nilikuwa nimelisoma. Sema amen. Ile andiko la Samuel nilikuwa nimelisoma. Nilipoona Bwana akaniita, nikasema mimi hapa. Amen. Ndipo Bwana akaniambia kaa, ninataka nizungumze na wewe. Amen. Nikasema sasa hapa nakaa wapi? Watu kibao. Sema amen. Nikasema Bwana nimekaa wapi hapa? Akaniambia wewe kaa. Amen. Ilibidi nitafute kaeneo nikakaa. Kila mtu anayepita ananitazama, kumbe ninapokea ujumbe katika jina la Yesu. Amen. Ndipo Bwana akaanza kunifunulia. Bwana kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, hey. Kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakuja kunyanyuka ni saa 2 usiku. Sema amen. Sauti ya Mungu. Ila mara kwanza nikajua labda kuna mtu ananiita, nikatazama huku, nikatazama huku, nikatazama huku, hamna. Amen. Mara ya pili nikaona tena hivyo kama kuna mtu hivi ananiita, ila mara ya tatu ilivyokuja kwa nguvu nikasema hapana, hapana. Hii ni hali ya tofauti kabisa, sababu hata inavyoita mwili wenyewe unajua kabisa ni mambo ya roho. Yaani mwili wenyewe unatambua si mambo ya mwilini.
Unaelewa haya ni mambo ya nini? Ya rohoni. Kwa hiyo mara ya kwanza mtu wangu wa ndani hakunipa taarifa. Lakini nikiwa pale nilipojua si mambo tena mwili, mambo ya roho, ndipo Bwana akanikumbusha juu ya ile andiko. Amen. Nikasema ni mimi hapa Bwana. Na Mungu hawezi kuongea mpaka uresponse. Hawezi kuzungumza. Kama Mungu kaja kwa kuita, hawezi kuendelea kuongea mpaka uitike. Tunaelewana vizuri? Kama Musa asingegeuka nyuma, Mungu asingeendelea kuongea. Alipogeuka nyuma ndipo akaongea, akamwambia, hey, vua viatu Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu huzungumza mpaka mtu afahamu jinsi ya kuresponse rohoni. Unaweza vipi kureply rohoni katika kile cha roho kulingana na vile roho alivyokusemesha. Amen. Sasa ili uweze kumeneji vizuri vile eneo au uweze kuwa competent, unatakiwa jambo la kwanza, sema jambo la kwanza. Sema jambo la kwanza. Sema tena jambo la kwanza. Jambo la kwanza ni ile hapa, neno la Bwana kufunuliwa kwako. Sema neno la Bwana kufunuliwa kwangu. Pili, umjue Bwana. Arudia, jambo la kwanza, neno la Bwana kufunuliwa kwako. Kitu cha pili, kumjua Bwana. Kwa hiyo mara ya kwanza unaweza ukasikia sauti. Amen. Labda nakuita jina. Na hii inatokeaga mara nyingi sana. Ni mara nyingi sana. Na ndio maana nilikuwa natembea na diary mpaka sasa, Bwana, mbona natembea safari ndefu na diary hivi? Amen. Nikasema sasa nitakuwa naandika kwa simu. Maana ukuta muda mwingine nikiwa njiani, Ephraim, na amen. Anaanza kunisemesha, anaanza kuandika. Kwa hiyo mtu anaweza kujua Bwana ana chati. Sema ana chati. Mpendwa, tumia vizuri simu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mtu mwingine anakajua anafanyaje? Ana chati. Kumbe anaandika maelekezo ya Bwana. Bwana asifiwe. Na ndio maana nashangaga wale watu wanaomba bila diary. Baba, katika jina la Yesu, mwanzo mpaka mwisho hajawahi kuandika kitu. Yaani mpaka juzi hivi ulikuwa unaomba nini? Hayo sio maombi. Amen. Kuna siku nikamwambia mwanangu, maombi si muhimu, ila kuna kitu cha muhimu kinachofanya maombi kuwa muhimu. Ila maombi peke yake si muhimu. Maombi si muhimu, ila kuna kitu kinachofanya maombi kuwa muhimu. Na iko kitu kinachofanya maombi kuwa muhimu ndo kinakipa maombi thamani ya kuonekana ni muhimu. Kwa kuna wengine wanaojua maombi ni muhimu, wanaomba bila iko kitu, nao wameomba kwa sababu wanaamini maombi ni muhimu. Lakini kuna wengine wanaomba wakiamini maombi ni muhimu kwa sababu wamekipata iko kitu kinachokipa maombi thamani. Ni mambo mawili tofauti. Biblia inasema hivi, walipokuwa wakiomba, Roho akawashukia akasema, nitoleeni Paulo na Barnaba. Amen. Nitoleeni. Kumbe kwenye maombi kuna kitu kinachotoka. Amen. Hakuna maombi ya kitu kisichotoka. Kila maombi kuna kitu kinachotoka. Ukiona unaomba maombi hakuna kinachotoka, maana yake unaweza ukawa umepoteza muda. Na ndio maana ni muhimu sana kupevuka katika maarifa. Akasema nitoleeni. Amen. Maana yake maombi yakatoa kitu, kuna kitu kilichotoka. Iko kilichotoka ndio kinakipa maombi thamani. Ndio tunasema maombi ni thamani. Maombi ni thamani kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kinachotoka. Kitu kipi kinachotoka? Kinachotoka kwenye maombi ni revelation, ufunuo. Maombi yaliyokosa ufunuo si maombi. Tunaelewana? Sasa hakuna anayeomba akakosa ufunuo. Kila anayeomba lazima areceive ufunuo. Na kupata ufunuo wa kile unachoomba ndio ufunguo wa kile ulichohitaji. Hapo ndo tunasema maombi ni muhimu.
Kwa hiyo umuhimu wa maombi, kwa sababu kuna kile kinachotoka katika kuombwa. Na kipi kinachotoka? Kinachotoka ni ufunuo. Ufunuo ndio kinagota au kinagonga kusema maombi ni muhimu. Ila maombi yasiyokuwa na ufunuo ni maombi yasiyo na umuhimu. Sasa hakuna maombi yasiyotoa ufunuo. Kila maombi yanatoa ufunuo. Bwana asifiwe sana. Ule ufunuo ndio unaandikwa pembeni. Mtu yuko na dayari yake anaomba, afu anaandika pembeni. Amen. Kuna kitu nimepata hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana muda mwingine hata nikiwa naongea hapa hapa, ukuta muda mwingine nachukua simu nafanya kama naandika. Amen. Yeah, kwa sababu kuta muda mwingine niko kwenye service hivi la Bwana ananizungumzisha tena. Inabidi niandike. Amen. Revelation. Tunaelewana vizuri. Ufunuo ukimtenganisha na mtu anaitwa maombi, maana yake tunasema maombi hayana kazi. Ila kazi ya maombi ni kupokea ufunuo. Ufunuo unapokuja jibu linakuja. Ila ufunuo kama haupo kwenye maombi ni kupoteza muda kwenye maombi. So ufunuo unakuja kwa njia zipi? Njia ya kwanza, ufunuo ambao unakuja kwenye maombi kwa njia ya mawazo. Wapendwa wengi wakiwa kwenye maombi wanafukuzaga mawazo. Kwa jina la Yesu, toka mawazo. Yeah! Utautoa mawazo. Unatoa kweli mawazo, ni kweli kabisa, lakini trust me, umeondoa ufunuo. Unapoanza tu kuomba unasema, hey, Yesu, takasa mawazo yangu. Tangu unaposema tu hapo, mawazo yanakuwa ni matakatifu, na kila unalowaza ni mawazo ya Mungu. Ndio maana anasema mawazo yangu ni mawazo yaliyo mema juu yenu. Hata Mungu naye anawaza. Amen. Lakini mara nyingi sisi hatuheshimu mawazo yetu, lakini Mungu anaheshimu mawazo yake. Bwana asifiwe sana. Atuheshimu mawazo yetu kabisa, lakini Mungu aliye hai anaheshimu mawazo yake. Ukisoma Yeremia 29:11 12 ndio utaelewa vizuri, kumbe Mungu naye anawaza. Amen. Bwana asifiwe. Lakini sisi hatuheshimu. Kwa hiyo tunafukuzaga mawazo kwenye kuomba. Toka mawazo, jambo la kwanza. Lakini Mungu anahitaga pia majibu yetu kwa njia ya mawazo, revelation, ufunuo kwa njia ya mawazo. Unaweza ukaanza kuomba biashara, hey Baba naomba unipe biashara, afu Mungu anakuletea wazo kwenye biashara. Hey Mungu naomba unipe jambo hili. Mungu anakuletea wazo ukiwa unaomba. Hey Baba nitendee hili. Mungu anakuletea wazo. Amen. Lile wazo unalichukua unaliandika pembeni. Amen. Hiyo ni revelation ya kukuchomoa ng'ambo ya pili. Lakini mara nyingi huwaga hatuandiki. Amen. Kwa sababu hatuandiki, kuna kile cha mwisho tusichotangaziwa. Maana Biblia inasema kwamba mawazo yake yanatuwazia mema katika siku zetu za mwisho. Kumbe kile unachokiona, unachokiwaza, amen, wakati wa maombi ni kinaweka ukomo wa mwisho wako. Vile ndio aina ya mwisho wako. Amen. Tunatakiwa tuandike chini. Tunaandika kwenye diary hii. Asante Mungu, hii ni revelation kabisa. Hakuna asiyeomba akakosa mawazo. Kila anayeomba ana mawazo katika alichokiomba. Lakini mara nyingine inakuwa ni hivi, hatuthamini mawazo yetu. Kwa nini? Kwa sababu tunaamini mawazo ni ya shetani. Lakini kila mwenye akili ni lazima awaze. Hata Mungu mwenyewe ana akili, ndio maana anawaza. Akasema akili zangu hazichunguziki. Lakini akasema katika Isaya, mawazo yenu si sawa na mawazo Mungu, naye ana mawazo. Sasa unaposema natakasa mawazo yangu, maana yake umekataa mawazo yako. Kuanzia hapo umefungulia mawazo ya Mungu. Kwa hiyo kuanzia hapo lolote litakalowazwa wakati unaomba, amen, unaomba, kuna lile unaloliwaza huku unaomba, unaliandika pembeni, ndio ufunuo wangu, revelation. Na ukiliombea kile kitu ulichokiwaza, trust me, ni lazima uende ng'ambo ya pili. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni taswira. Ni taswira, sema taswira. Sema taswira. Revelation. Ukiwa unaomba, unaweza ukashangaa kama kuna taswira, kuna imagination muda mwingine zinapita pita ukiwa unaomba. Amen. Unashangaa unaomba huko serious kweli. Unashangaa kuna imagination zingine zinapita. Taswira nazo ni revelation. Unakaa unaandika, Mungu amenipa taswira. Amen. Unasema Mungu amenipa ufunuo wa taswira hii hapa. Unaiandika, unasema hii ni revelation yangu. Kuna jinsi ya kuombea. Amen.
Hey! Ndio maana tunasema maombi ni ya muhimu kwa sababu yanatoa ni revelation. But bila revelation maombi hayana umuhimu. Tunasema huku ni kupoteza muda. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nafikia sehemu nashangaa mtu anaweza kaomba lakini haandiki kitu. Unajiuliza huyu anafanya nini katika kuomba, ni heri aache. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Imejaa revelation hata maombi yetu tuliyoanza kwanza siku ya kwanza. Kila nikikaa naandika. Amen. Hata leo nimeandika sana, sijajua wewe mwenzangu. Ninafungua akili yako kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Kuanzia leo ubadilike, sema nabadilika kwa jina la Yesu. Sema nabadilika kwa jina la Yesu. Sema nabadilika kwa jina la Yesu. Hey. Taswira. Sema taswira ni za msingi sana. Alafu kingine ndoto. Watakatifu wa Mungu muda mwingine wanakataga ndoto zile wakati wanaomba. Kausingizi wakati unaomba. Wanakataga. Akiwa mwenyewe yuko serious. Baba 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 baba. Bleso kwa basheke tamande gere roho anamchukua. Akitabu ananyanyuka. Anaenda anachukua maji anakunywa. Au muda mwingine ajipepea pepea usingizi utoke. Come on. Kuna usingizi wa kipepo alafu kuna usingizi wa kimungu. Tangu tu unaposema ninakamata malango haya ya kuzimu, hakuna cha mchawi, hakuna cha mwanga, nimeyakamata. Maana hakuna lolote la giza linaloendelea. Kila linaloendelea ni la Mungu aliye hai. Ndio maana sisi ndio yetu ni ndio na sio yetu ni sio. Hata kusema ndio sio, sio ndio. Hapana, tukisema ndio ni ndio, sio ni sio. Nikisema kwa jina Yesu navunja mara moja, maana nimevunja. Maana yake nikikutana na watu 10 hapa wamekaa, amen, ninataka nitumie jina la Yesu. Siwezi kutumia kwanza kwa jina la Yesu, wa pili kwa jina la Yesu, wa tatu kwa jina la Yesu. Labda nikifanya hivyo ili huyu naye ajisikie vizuri, naye nimemwombea, ajisikie vizuri, naye ameombewa kwa jina la Yesu. Lakini tangu niliposema kwa jina la Yesu kwa mtu wa kwanza, mtu wa pili ninamwekea tu mkono, wa tatu mpaka wa 10, ile ile nguvu inatembea kote. Amen. Kwa sababu ndio yetu ni ndio, sio yetu ni sio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unanielewa sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Kwa unaposema ninavunja, maana yake sio tunauvunja, imeshavunjika. Amen. Uendelea na visago vingine, ukaendelea kumponda kwa mengine. Bwana asifiwe. Ukisema ninamfungilia mbali kwa jina la Yesu namtupa kuzimu, ni ametupwa kweli. Bwana asifiwe. Shida yetu kubwa, watakatifu wengi hatunaga uhakika na kile tunachokitamka. Bwana asifiwe. Ndio maana unakuta wengine wanatubu, Baba naomba unisamehe nimekosea dhambi za mwanzo, matendo maneno katika jina la Yesu amen. Anataka endelee tu kwamba kama kuna dhambi hivi. Mungu naomba unisamehe mimi unajua ni mwenye dhambi na katika jina la Yesu amen. Ataomba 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 atakata. I say ile ile dhambi. Baba nimekuja mbele zako imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingekuwa hivyo Yesu asingekufa msalabani. Tangu unaposema Yesu naomba unisamehe, unasamehewa hapo hapo. Ila unageuka unaachana na huo uovu. Sema amen. Yes. Kwa ndio yetu ni ndio, sio yetu ni sio. Hatunaga ndio sio, sio ndio. Tunaposema kwa jina la Yesu ni kwa jina la Yesu, imekuwa hapo hapo. Kwa tunaposema kwamba ninafunga malango ya kuzimu, maana yake umezuia kazi za ibilisi na kazi za shetani na kazi za kichawi na za kiganga na za kishirikina. Unaposimama kuvunja hivyo, amen, maana yake lolote litakaloendelea hapo halikuletwa na shetani, limeletwa na Mungu. Hata ukaanza kuomba Baba naomba unisaidie, unakoroma, unashtuka, nusu saa imepita, hivi nilikuwa naombea nini vile? Unarudi katika jina la Yesu, alafu muda mwingine unasahau mpaka kile ulichokuwa umeombea, unaanza kutafuta connection ile unasema connection. Maana usingizi ukakuchukua afu ukawa disconnected. Amen. Afu ukaamka ukakuta nusu saa ulisali moja, na wapenda wengine wanalalaga sana hata masaa matatu manne. Amen. Sasa ukiona kuna usingizi umekupitia kwenye maombi, usikumbuke kile ulichokuwa unaombea, kumbuka kile cha kwenye kulala. Narudia, ukiona usingizi umekupitia kwenye maombi, usikumbuke kile ulichokuwa unafanyaje. Kile ulichokuwa unafanyaje? Kumbuka kile ulichokiona kwenye nini? Usingizi. Inaitwa revelation. Kuna muda mwingine Mungu anasema Anaona kabisa huyu mtu huyu kaomba sana, amefunga sana, sasa leo namsurprise kirahisi rahisi tu, ngoja nimpe usingizi. Ila mpendwa amekomaa kuvunja sana, amekomaa kuponda, kufunga, yuko serious, moto moto, uf, mara ya kwanza yeah. Yaani akipitiwa usingizi, kuna wapendwa akipitiwa usingizi wanaona kama amemkosea Mungu, yaani kama amemtenda Mungu dhambi, kama hawapo serious. Come on. Kama Mungu anataka niletee ujumbe wangu kwa njia ya usingizi, acha ulete tu. Amen. Acha ulete tu. Cha msingi ninahitaji revelation. Hebu sema ninahitaji revelation. Sema ninahitaji revelation kwa jina la Yesu. Hey! Na ndio maana muda mwingine ukifika wakati wa kulala usiku, usilale kama wengine wanavyolala. Amen. Mwambie Mungu, usiku huu wa leo, usingizi huu wa leo ninautumia Mungu unijibu maombi haya hapa ambayo niliwahi kukuletea. Nahitaji unipe revelation leo. Hey, Mungu nataka revelation, na Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema Mungu nisaidie. Sema Mungu nisaidie. Kwa hiyo ukimkuta mpendwa aliye serious, sema mpendwa aliye serious, alafu akalala. Alafu sema alafu akalala. Sema alafu akalala. Masaa kama 4 hivi. Yaani akiamka anajihukumu. Wapendwa wengi wanatembeaga na hukumu ndani. Alafu mtu anakuambia, ah bwana, hii ni hofu ya Roho Mtakatifu. Hofu ya Roho Mtakatifu sio kwa kutuhukumu. Amen. Hofu ya Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kututafsiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ile namna ambayo tunafasiriwa katika hofu yake, ndio tunakuwa sisi kuwa. Bwana asifiwe. Sema tunakuwa sisi kuwa. Sema tunakuwa sisi kuwa. Revelation. Kwa kuna revelation hiyo ya ndoto, revelation ya taswira, lakini kuna revelation ya mawazo. Sema mawazo. Sema mawazo. Mwisho kuna revelation ya msukumo wa moyo. Ukiwa unaomba, unaliombea jambo, alafu unasikia kuna aina fulani ya msukumo wa moyo. Yaani kuna namna moyo wako unasema, kwa sababu moyo unaongea, moyo una kinywa. Biblia inasema hivi, moyo udanganya. Kwa moyo uliotakaswa maana yake hautadanganya, utaongea kweli. Moyo uliofanywaje? Uliotakaswa. Sema moyo uliotakaswa uongea kweli. Sema moyo uliotakaswa uongea kweli. Okay. Kwa moyo uliotakaswa uongea kweli, lakini moyo usiotakaswa udanganya. Sasa udanganya kupitia nini? Huongea kweli kupitia nini? Huongea kupitia kinywa cha moyo na udanganya kupitia kinywa cha moyo, kwa sababu moyo una mdomo, moyo una kinywa, moyo unazungumza, moyo unaongea, moyo una lugha yake. Sema amen. Kwa hiyo unaposikia msukumo ndani ya moyo katika lile jambo unaloliombea, msukumo ndani ya moyo katika lile jambo unaloliombea, maana yake hiyo ni lugha ya moyo, maana yake hiyo ni sauti ya moyo, maana yake hiyo ni maneno ya moyo, maana yake kinywa cha moyo kimeongea katika kile ulichotaka, lakini kipindiko kinaongea kikiwa chini ya mamlaka ya Mungu. Sema kikiwa chini ya mamlaka ya Mungu. Kwa hiyo tunasema maongezi yao yaliyoongelewa ni maongezi ya Mungu aliye hai kwenye moyo. Tunaelewana vizuri? Sema ni maongezi ya Mungu aliye hai kwenye moyo. Jifunze pia kuusikiliza moyo wako wakati unaomba. Labda huo umeingia kuomba hujajitakasa. Ukiingia hivyo usiusikilize moyo wako. Lakini umeingia umejitakasa. Amen. Umejiweka katika zile principle kabisa za maombi, za utangulizi wa na maombi. Bwana asifiwe sana. Moyo hutumika kama silaha katika kuzungumza. Sema amen. Hizo ndo revelation wakati wa kuomba. Alafu unaandika. Ila kwa aliyopevuka kiroho sasa ndio usikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo tunaomba afu ninasikia. Kama hivi ninavyoongea na wewe, ninasikia ndo naandika. Amen. Yeah, iko hivyo. Kwa ukiona unaomba lazima upitie hizo hatua. Hakuna hatua utakayokosekana. Ikikosekana kwenye hatua moja, ya hatua pili itanasa. Hatua ya pili haipo, hatua tatu itanasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huwezi ukaomba kwa hatua zote hizo ukakosa. Katika kila unaloliombea lazima upate hizo hatua, na hizo ndio zinaleta revelation, ufunuo wako.
Na iko kinachopatikana ndio kinaitwa ufunuo, ndio kinakipa maombi thamani. Sema thamani. Ndio maana tunasema maombi ni ya muhimu. Umuhimu wake upo katika kile tunachokipata. Bwana asifiwe sana. Sasa kumbuka, nikurudishe nyuma kidogo. Naamini hapo umenielewa. Kama umenielewa sema amen. Amen. Kama umenielewa sema fire ya. Amen. Sasa nikurudishe nyuma. Sauti ya Mungu si lugha ya Mungu. Tusichanganye. Tunaposema sauti ya Mungu ni kile kinachosikiwa katika Mungu. Amen. Kuna kile kilichotoka katika Mungu alafu sisi tukakisikia. Tunasema ni sauti ya Mungu. Tukisema ndio lugha ya Mungu, tutakuwa tumejiwekea mipaka ya kuielewa sauti ya Mungu, wakati sauti ya Mungu haina mipaka. Tutaenda kuidiscuss kwa kinywa, utaelewa vizuri katika kina chake. Amen. Sema sauti ya Mungu haina mipaka. Kwa hiyo unaposikia sauti ya Mungu, maana yake ni kile kinachozungumzwa katika Mungu, si ndio? Alafu sisi tukakisikia. Kwa sauti ya Mungu ni kile kinachosikiwa katika Mungu. Ila anayesikia ni nani? Si huyo wa nje, si ile jumba lako hilo la nje. Nimesema hivi, mtu wako wa ndani nguo yake ni mwili wako wa nje. Sema mtu wangu wa ndani nguo yake ni mwili wangu wa nje. Sema tena, mtu wangu wa ndani nguo yake ni mwili wake, ni mwili wangu wa nje. Ehe. Kwa hiyo mwili wa nje haimaanishi ndani hivyo. Ndani sisi ni vijana bwana. Mtazame jirani yako, ndani ni vijana. Sema ndani ni vijana. Mbinguni unajua kuna wazee 24 tu basi. Yaani mpaka sisi tukienda mbinguni hakunaga wazee. Ni vijana, hili ni lijumba tu. Sema hakunaga wazee. Umemwona hapa? Sio roho yake iko hivi. Ni kijana. Yaani kijana kabisa. Amen. Umemwona mtoto hata mdogo kazaliwa leo. Eti sio akiondoka tu leo, akifa leo eti atakuwa ni kijana. Yaani mbinguni ni vijana. Musa na Elia wakatokea wakiwa vijana wanaongea na Yesu Kristo. Wazee wako wangapi? 24 tu. Ndio maana mbinguni Mungu hakuweka kwenye vile viti vyake maalum vijana, maana anajua vijana wana shida. Akaomba wazee 24 wakae kwenye vile viti vyake. Akasema siweki vijana. Amen. Vijana tutatawala huku pamoja na Mungu. Sema tutatawala pamoja na Mungu. Sasa nataka niongee kitu. Kwa kile kinachosikiwa kinasikiwa katika aspect ya mtu wa ndani. Kwa mtu wa ndani ndo anasikia katika sikio lake. Sema mtu wa ndani ndo anasikia katika sikio lake. Ila kumbuka, mtu wa ndani mpaka asikie ni lazima hizi shughuli zifanyike rohoni, katika ulimwengu wa roho. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni roho, alafu mtu ni roho, kwa sababu mtu wa pili atoka mbinguni. Kwa kile cha rohoni kinachozungumzwa na Mungu kitasikiwa vizuri na yule mtu wa pili, kwa sababu naye anatokea mbinguni. Lugha moja, kodi moja. Bwana asifiwe. Sasa anapokuwa amesikia yule wa pili, anapeleka taarifa kwa wa kwanza. Akipeleka taarifa, ndio mtu anapokea ramani kamili ya kile alichosikia, sauti ya Mungu iliyokuja na ujumbe kamili. Lakini inapotokea amesikia yule mtu wa ndani vizuri, lakini akashindwa kuongea kile alichosikia kwa huyo mtu wa kwanza, maana yake ni nini? Maana yake ujumbe kamili hautapatikana. Hapa ndio lugha gongana, ndio kile kitendo cha Samueli kumwendea Eli. Amen. Anaenda kwa Eli mara ya kwanza, manake Mungu alimuita mara ya kwanza, akamuita mara ya pili, akamuita mara ya tatu, ndio Eli akamwambia sema hivi. Kumbe bila Eli kuongea, maana yake Samuel angekuwa anaitwa alafu haisikii sauti ya Mungu. Yaani anaitwa lakini sauti ya Mungu haizai matunda.
Anaitwa lakini hajui jinsi ya kuitikia. Anaitwa lakini ameiacha tu sauti ya Mungu ipepepepe ielele. Kwa nini? Kwa sababu Samueli wa Mungu, Samueli alikuwa hamjui Mungu, lakini pili, neno halikufunuliwa. Sasa njia nyepesi ya kusababisha mtu wako wa ndani aweze kushirikiana na mtu wako wa nje ziko mbili tu. Njia ya kwanza ni neno kufunuliwa. Neno linapofunuliwa, maana yake mtu wa ndani ana ushirikiano na mtu wa nje. Lakini pia hatua ya pili ni kumjua Mungu. Unapomjua Mungu ndo unazidi kuwa na ushirikiano na yule wa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wa ndani yako ndo yule unayemuotaga wewe kwenye ndoto. Yule unayemuotaga wewe kwenye ndoto, sijui mara nyingine unakimbiza funa hapa. Yule unamuotaga muda mwingine kama unakabwa hivi, yani yule unayemuotaga yule kwenye ndoto, yule mambo mazuri na mabaya, yule ni mtu wa ndani. Ndio wewe hapo, wewe wa ndani yako. Tunaelewana vizuri? Kwa sababu muda mwingine tukisema labda mtu wa ndani hivi, sasa mimi namuona. Yaani mtu wa ndani picha yake unaipata vile ambavyo unajiona kwenye ndoto. Yule ndio wa ndani yako. Kwa sababu kwenye ndoto sio wewe wa mwili, mwili hauingiagi kwenye ndoto. Ila kwa nini unajiona kwenye ndoto una mwili, una mikono? Kwa sababu mtu wa ndani naye yuko kama wewe nje, ana mikono kabisa. Kama unaelewa sema amen. Sema mtu wa ndani wa kwangu mimi ndiye yule ninayemuona kwenye ndoto. Muulize jirani yako, unamuonaga mtu wako wa ndani wewe? Kamekonda au kana afya? Kanaumwa au kazima? Inasikitisha sana, mpaka wengine rohoni wanajionaga wagonjwa. Sikitisha sana. Bwana asifiwe sana. Sasa yule unayemuotaga kwenye ndoto eti unajiona ndio mimi, sio ndio wewe. Yule ndio mtu wako wa ndani, ndio wewe wa ndani, ambaye ndio yule hawezi kuishi katika ulimwengu huu. Yaani yule unayemuotaga kwenye ndoto hawezi kuishi katika ulimwengu bila ya wewe, bila ya nguo yako. Nguo yake ndio mwili wako. Kwa yule unayemuotaga kwenye ndoto, yule ambaye ndio unajionaga ndio wewe, hawezi kuja kukaa kwenye mwili huu akatembea kama mimi hivi bila ya jumba, bila ya nguo yake ambayo ndio mwili. Ila uweze kutembea katika mwili huu, katika dunia hii, katika ulimwengu huu, yule unayemuotaga ndio wewe, anahitaji jumba, anahitaji nguo. Sema nguo ndio mwili wako. Amen. Akivaa mwili wako ndio maana yake anatokea, au ndio maana yake anatenda katika ulimwengu wa nini? Wa mwili. Tunaelewana vizuri? Hebu niongee kitu hiki tena, nirudie. Kuna kitu Roho Mtakatifu anataka akifanye. Amen. Nirudie. Yule mtu wa ndani, sema mtu wa ndani. Sema mtu wa ndani hawezi kuishi katika ulimwengu wa mwili pasipo mwili. Ila mtu wa ndani anaweza kuishi katika ulimwengu wa roho pasipo mwili. Anaweza, kwa sababu mtu wa ndani ni roho. Kwa hiyo mtu wa ndani anaweza kuishi katika ulimwengu wa roho pasipo mwili. Anaweza kwa sababu yeye ni roho. Lakini mtu wa ndani hawezi kuishi katika ulimwengu wa mwili pasipo mwili. Ili aweze kuishi katika ulimwengu wa mwili anahitaji mwili. Amen. Sasa ili Mungu aweze kutumia mtu wako wa ndani katika dunia hii akaweka mwili wako. Ili Mungu aweze kutumia mtu wako wa ndani katika dunia hii akampa mwili wako, ili kwa mwili wako akafanye vile alivyotaka afanye katika dunia hii. Sisi tumeelewa vizuri? Kwa mwili huu hauna kazi. Sema mwili huu hauna kazi. Mwili huu hauna kazi. Amen. Yaani hauna kazi. Ukitaka kuamini mwili hauna kazi ni pale unapoota. Mwili unawacha kitandani, lakini tunajiona tena mwingine wewe upo huko. Ndio mwingine unajiona kama kibosi fulani hivi, kama kitajiri, lakini huko umepigwa balaa. Sema amen. Unajiona katika ulimwengu huu mwingine, lakini wewe umeuacha hapa umwili, ila hauna uhusiano kabisa kati ya umwili na huyu huko.
Amen. Sasa huyu huku anaonekana katika ulimwengu wa ndoto, huyu huku anaonekana katika ulimwengu wa ndoto, ndio huyu wa pili wa huu mwili. Sasa ili Mungu aweze kufanya miujiza, baraka na matendo makuu yake, akaamua kukabidhi roho mwili huu uliolala, ndio akaupa mwili. Kwa hiyo mwili hauna kazi, ila manufaa ya mwili yanaonekana wapi? Manufaa ya mwili yanaonekana pale ambapo mtu wa ndani anafanya kazi yake ipasavyo katika dunia hii. Tunaelewana vizuri? Mwili hauna kazi. Sijui nitumie lugha gani niongee unielewe. Sema mwili hauna kazi. Ngoja nirudie. Unapoota unajiona mwili wako unalala. Tena wengine wanakoroma, wengine wanarukaga mpaka masarakasi. Amelala huko anajikuta kwa huku. Neti ndio inawaokoa. Sema amen. Neti inawaokoa. Bwana asifiwe sana. Sasa niseme tu mwili unakuwa umelala. Amen. Sema mwili umelala. Sema mwili umelala. Mwili huu uliolala ndio tunauita atokea udongoni mtu wa kwanza. Sema mwili huu uliolala ndio tunauita atokea udongoni mtu wa kwanza. Yule unayemwona kwenye ndoto ukiwa usingizini ndio tunamuita atokea mbinguni mtu wa pili. Amen. Kwa hiyo yule unayemwota ukiwa usingizini, eti ndio unajiona wewe, yule wewe wa usingizini, yule anaitwa wa pili ambaye atokea wapi? Mbinguni. Hebu sema wa pili. Sema wa pili. Sema tena wa pili ambaye atokea mbinguni. Sasa usichanganye. Kuna huu mwili. Sema kuna mwili uliolala. Sema kuna mwili uliolala. Huu ndio unaitwaje? Atokea udongoni. Mtu wa kwanza. Huo mwili uliolala ndio jumba lako hilo la nje. Ili likasha lako li tablet ili la nje. Unanielewa vizuri? Ili hapa ambalo hili likidaiwa linajua limedaiwa, likikasirika linajua limekasirika, ili lina chuki limejaajaa tu, si likoje likoje, ili hapa. Amen. Bwana asifiwe sana. Sema hili ndio linguo la mtu wangu wa pili. Nguo ya mtu wa pili ndio mwili wako. Ila yule unayemwota ukiwa umelala, umekoroma, ndio unajiona eti wewe ukiwa bado kijana kwanza. Alafu wengine unajionaga kwa wazuri sana. Amen. Alafu maisha yao yako plus, sema maisha plus. Wanajiona wako huko, wanapita huko na huko, vile na vile. Amen. Yule anayemwona kwenye ndoto ndio mtu wa pili anaitwa toka mbinguni.
Yes, amen.
Huyu aliyelala ndio mtu wa kwanza tokea udongoni. Roho itakayotoa hukumu ni ile kule kwenye ndoto, si mwili wako ili la nje. Amen. Kama unanielewa sema amen. Sasa hakuna uhusiano kati ya hiki kilichootwa kwenye ndoto na hili limwili. Hii ya kwenye ndoto maana yake huyu ndio mtu wa pili atokea wapi? Mbinguni. Huyu alilala hapa usingizini kwenye kitanda ambayo neti ndio inamuokoa. Sema neti inamuokoa. Maana muda mwingine anataka adondoke chini ila neti na msevu. Sema amen. Sasa huyu mtu huyu alilala, huyu mtu huyu. Amen. Sema huyu mtu alilala. Sema huyu mtu alilala yupo kwa sababu ya mtu wake wa pili. Kwa mimi unaniona niko hivi kwa sababu ya mtu wangu wa pili. Ili jumba lipo, ili jumba limwili lilipo kwa sababu ndani Mungu akaweka mtu wangu wa pili. Ndio yule nikilala namuona. Yule ndio mtu wangu wa pili atokea mbinguni. Ili limwili ni mtu wangu wa kwanza atokea wapi? Udongoni. Umejiona wewe hivyo? Sema ehe. Sema ehe. Wewe hivyo jumba lako la nje lipo kwa sababu ya mtu wako wa pili. Mtu wako wa pili ndio yule unayemuotaga kwenye ndoto yule. Na yule kwenye ndoto yule ndio atakayesimama mbele ya Mungu kutoa hukumu, si wewe. Kwa roho yako ikoje? Roho yako iko vile unavyojiona kwenye ndoto vile, ile ndio roho yako.
Mtu wako wa pili upoje? Ndio yule unayemwotaga ukiwa umesinzia, yule. Yule ndio mtu wako wa pili. Sasa mtu wako wa pili hawezi kuishi duniani hapa bila mwili, hawezi kuishi. Ila mtu wako wa pili huyu anaweza kuishi yeye katika roho bila mwili, kwa sababu yeye ni wa roho. Ila akitaka kuishi duniani hapa lazima apewe mwili. Ndio maana Mungu akampa mwili wako, ndio wewe ukazaliwa. Tunaelewana vizuri? Ndio wewe ukazaliwa. Ndio ukapitia mapito unayopitia. Kumbe mapito apitiage mtu wa pili, apitiage mtu wa kwanza. Lijumba. Changamoto sio kwa ajili ya mtu wa pili, atokea mbinguni kwa ajili ya mtu wa kwanza. Ndio maana yule wa mbinguni akikuletea picha yake halisi, akikwambia mimi nastahili kwako vitu hivi, ndio anakuletea kwenye ndoto. Ila ni tofauti na ulimwengu wako wa mwili. Sema ila ni tofauti na ulimwengu wa mwili. Kwa nini? Kwa sababu hujui kutumia mtu wako wa pili. Kwa hiyo mwenye kuleta baraka, mwenye kuleta mafanikio ni mtu wa pili katika mwili, si mtu wa kwanza. Aina fulani ya maisha inaweza ikaamuliwa kwa ajili ya mtu wa pili. Ukiwa na uhusiano mzuri na mtu wa pili, amen, yule atokea mbinguni, yule unayemwotaga kwenye ndoto yule, ukaweza kumtumia juu ya uchumi wako, juu ya afya yako, juu ya maisha yako, juu ya mambo yako yote, ni lazima ubarikiwe. Lakini uchumi wa kwanza uliopigwa ni kwa sababu mtu wa pili yupo tu pale, ila hana kazi tena katika mwili huu. Nimekwambia mwili hauna kazi. Ukitaka kuamini mwili hauna kazi ni pale unapolala, ulimekaa hivi tu, ila unashangaa mtu wa pili kachomoka, huyo yuko kwenye ulimwengu mwingine, anaanza kukupitisha kwenye milki muda mwingine, anaanza kukuonyesha hiki, kuonyesha hiki muda mwingine. Muda mwingine ukaona unafanya mambo makubwa sana, muda mwingine mtu wako wa pili anakuambia nitumie mimi uweze kuyamiliki haya. Kwa nini ndoto za watu wengi hazitimii? Kwa nini ndoto za watu wengi hazitimii? Why? Kwa sababu hawajui kumtumia mtu wa pili. Nyanyua mkono wako juu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Nitamtumia mtu wangu wa pili kwa jina la Yesu. Mtu wangu wa pili nitamtumia ipasavyo. Sema mtu wangu wa pili nitamtumia ipasavyo kwa jina la Yesu. Juu ya maisha yangu na juu ya kila cha kwangu, mtu wangu wa pili nitamtumia kwa damu ya Yesu. Sema ninamfungua, sema ninamweka huru na kilichokuwa kinasababisha mtu wangu wa pili asishirikiane na mimi, iko kilichosababisha ninakipiga kwa jina la Yesu. Kila kilichokuwa kinasababisha mtu wangu wa pili asishirikiane na mimi, iko kilichosababisha ninakivunjilia mbali. Sema fire, fire, fire. Amen. Kwa ni kitu cha msingi sana. Sasa utawezaje mtu wako wa ndani ashirikiane na mtu wako wa nje? Mtu wako wa ndani anaweza vipi kushirikiana na mtu wa nje? Mtu wako wa ndani anaweza kushirikiana na mtu wa nje kwenye aspect mbili tu. Kwanza, kumjua Mungu. Pili, neno kufunuliwa. Mbili tu. Ila kama haumjui Mungu, neno halifunuliwi, trust me, utaishi katika maisha ambayo mtu wako wa nje hatakuwa na ushirikiano na mtu wako wa ndani. Alafu mtu wako wa ndani atakosa kufanya kile kilichotumwa duniani. Mtu wako wa ndani atakosa kufanya kile kilichotumwa wapi? Duniani. Kwa nini mtu wa ndani yupo duniani kwenye mwili? Kwa sababu kuna kitu kilichotumwa kutoka kwa Mungu duniani, na yeye ndio mwenye kukifanya. Ni mfano wa mimi kuchukua hela kumpa mtoto, kumwambia nenda kwa mama fulani ukampe hela, akasema sawa. Akaenda kwa yule mama, akafika mpaka pale, akamuona kabisa na asimpe, alafu akarudi nacho. Sema alafu akarudi nacho. Alafu akarudi nacho.
Ndio sawasawa na watu wale ambao watu wao wa ndani hawafanyi kitu duniani. Anayefanya kitu si mwili wa nje, anayefanya kitu ni mwili wa ndani. Ndio maana ukilikemea pepo, kwa sababu kwa jina la Yesu, pepo alitazami mwili wako, pepo atazami nywele zangu, pepo atazami umbo langu. Pepo akinitazama mimi au akimtazama mtu yoyote duniani, pepo anamtazama mtu wa pili. Amen. Ndio maana ukisema ninakukaribia kama moto, pepo lazima arudi nyuma. Amen. Anarudi nyuma kwa sababu mimi ni roho, afu ina uwezo kujibadilisha. Kwa hiyo sema nakukaribia kama moto, maana yake nimejibadilisha kuwa moto unaotembea, ninamfuata. Ni lazima arudi nyuma. Hii ni lazima, sio ombi, ni lazima. Kwa sababu pepo alitazami umbo lako la nje. Kwa sisi tunaomba katika umbo la nje, lakini tunashindwa kuamini kwamba kile tunachokiomba katika nje, katika umbo la nje havifanyiki katika nje, bali vinafanyika katika ndani. Na hiyo ndio changamoto. Ndio maana watoto wa Mungu wengi hawajawahi, au kwa lugha nyepesi, ndio maana watoto wa Mungu wengi hawaishi maisha yale ambayo Mungu amewakusudia. Why? Kwa sababu ameishi katika maisha ya kutokumwelewa Mungu. Lakini kuanzia leo ninafungua ufahamu wako na ninafungua utashi wako, ninafungua uelewa wako kwa jina la Yesu. Ishi kama vile Mungu alivyokukusudia. Amen. Kwa hiyo wewe ni yule wa rohoni unaishi mwilini. Kwa nini mtu wa pili atoka mbinguni yuko katika mwili? Kwa sababu kuna kile kilichotumwa kutoka kwa Mungu kuelekea duniani. Ni mfano wa mimi kumpa mtoto hela, kumwambia mpelekee mama fulani. Amen. Mpelekee mama fulani. Akafika mpaka kwa yule mama afu asimpe, akarudi. Ndio vile ambavyo watakatifu wengi watakavyokufa ambavyo hawajafanya assignment yao hata moja duniani. Kwa nini? Walikuwa wanategemea kufanya assignment kwa mwili wa damu na nyama, lakini assignment haiwezi kufanyika katika mwili wa damu na nyama. Assignment ile ya mbinguni duniani inafanyika katika mtu wa pili, si mtu wa nje, katika mtu wa pili. Usipokuwa na ushirikiano na mtu wako wa pili rohoni, trust me, hutafanya hata robo ya assignment ambayo Mungu kakuwekea duniani. Hutafanya. Ili uanze kuliishi lile ambalo Mungu kaliumbia kwako au kakuwekea wewe ukifuata duniani. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu wewe sio wewe tu, wewe una kile ambacho Mungu amekiagizia dunia hii. Amen. Wewe una kile ambacho Mungu amekitumia dunia hii, ambacho anaamini kupitia wewe iko kitu alichokituma, wewe utakifikisha duniani hapa. Lakini usipokuwa makini unaweza ukashangaa kile ambacho kimetumwa kwako ukilete duniani hapa utarudi nacho, yani utakufa nacho. Alafu Mungu atakuuliza wewe vipi? Ndio pale anasema hivi, waliopewa vingi watahukumiwa kwa vingi, waliopewa vichache watahukumiwa kwa vichache, na yule asitumia atanyang'anywa kabisa. Amen. Why? Kwa sababu hivyo assignment ambayo Mungu kampa mtu, yani kile ambacho Mungu amekituma ndani ya mtu ili mtu akifikishe duniani, hawezi mwili kufanya. Mwili hawezi kufanya, mwili usiokuwa na ushirikiano na yule mtu wa ndani, kwa sababu sio mtu wa nje ndo kapewa assignment, yule mtu wa ndani ndo kapewa jukumu. Kuna kitu alichopewa mtu wa ndani kwa ajili ya hii dunia. Amen. Ndio maana ukashangaa wengine wanalala wanaota wanahubiri. Mtu anasema usiku wote mimi nahubiri vipi? Amen. Wengine analala jiona wako kwenye mikutano mikubwa. Usiku wote kwenye mikutano mikubwa vipi? Mungu anamkumbusha, amen, ili uweze kufanya assignment yako. Amen. Kwa sababu kuna kitu ambacho mimi nimekituma kwako. Amen. Kuna kitu ambacho mimi nimekituma ili wewe uweze kukifanya kwenye hii dunia. Amen. Ni lazima uwe na ushirikiano na huyu mtu wako wa ndani ambaye nimempa jukumu. Ana jukumu la kuhubiri, lakini hawezi kuhubiri yeye mwenyewe kwa sababu yeye hawezi kufanya mwenyewe. Ili yeye afanye yale ambayo katumiwa, ni lazima mwili usike. Sasa ili mwili usike, ni lazima mwili uwe na ushirikiano na yule mtu wa ndani. Mwili usiokuwa na ushirikiano na yule mtu wa ndani, watu watakufa na makusudi yao kabisa. Ile ushirikiano wa mwili na mtu wa ndani, hakuna atakayekufa na kusudi lake. Usilisahau. Sasa kuna makusudi mengi, kuna makusudi ya kubarikiwa. Wengine wakilala hivi kwa ndoto wanajiona wana madude makubwa, wamebarikiwa kabisa, wanajiona wamefanikiwa, wanajiona wako juu, hai, yani wako level za juu, lakini wakiamka hivi katika mwili wako kapa, au leo inakuwaje hivi, leo inakuwaje vile. Amen. Yani haelewi, anashindwa hata kujisoma.
Bwana asifiwe sana. Au muda mwingine mipango yake inaharibika haribika tu, lakini akishangaa kwenye roho, ulimwengu wa ndoto, Mungu ana promise kitu. Sikia, mambo makubwa hajawahi kufanyika katika mwili. Kila jambo kubwa lililowahi kufanyika katika mwili lilifanywa na yule mtu wa pili katika mwili, si mtu wa kwanza katika mwili. Listen, hakuna mtu wa kwanza anayeweza kufanya mambo makubwa katika mwili, hakuna. Yaani mtu wa kwanza, hilo jumba lako la nje haliwezi kufanya biashara ikafanikiwa, haliwezi. Haliwezi kafanya kazi katoboa, haiwezi. Haiwezi kaanzisha mipango mikubwa na miradi mikubwa, haiwezekani. Ili ufanikiwe katika hayo mambo makubwa, unahitaji mtu wa ndani ambaye ndo katoka mbinguni huyu. Amen. Huyu ndo kapewa assignment huyu na Mungu mwenyewe. Huyu ndo anamjua Mungu. Mwili haumjui Mungu. Amen. Mwili haumtambui Mungu. Ndio maana Biblia inasema nao wanaabudio imenipasa kuniabudu katika roho, sio katika mwili. Katika roho na kweli. Amen. Kwa sababu kinachomjua Mungu ni roho, si mwili. Sio, unanielewa vizuri? Kinachomjua Mungu ni roho, si mwili. Sema kinachomjua Mungu. Sema kinachomjua Mungu ni roho, si mwili. Sema ni roho, si mwili. Sasa kwa sababu kinachomjua Mungu si mwili bali ni roho, basi haya ni mambo ya rohoni. Ili uweze kufanikiwa, trust me, usipokuwa na uhusiano na mtu wako wa ndani, trust me, utashindwa kumuelewaga Mungu hivyo hivyo. Yaani kabisa. Na usimtafute nani mchawi. Nilikueleza sio lini ile nikakwambia wachawi na waganga na washirikina wana asilimia chache. Nisema asilimia ngapi? 25 tu. Yaani mchawi, mganga, mshirikina kuchezea maisha ya mtu ni asilimia 25 tu. Asilimia zote 75 ni sisi wenyewe. Mambo yale ya ukwetu. Bwana asifiwe. Lakini leo hii atapatikana mlokole ambaye anajua maisha yake yameharibika kwa uchawi tu, kwa ushirikina tu. Trust me, ushirikina na uchawi ni asilimia 25 tu. Tangu uliposema kwa jina la Yesu jitenga na ushirikina na uchawi, huo ni moto. Hauwezekani uchawi ukarudi hapo. Ushirikina uko why unarudi? Kuna kinachofungua mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Jua jinsi ya kumtumia mtu wako wa ndani. Wewe nikisema wewe ni mtu wa mbinguni, si mwili. Mwili ni wa kaburi. Amen. Wangapi wamekwenda msibani? Nyanyua mkono juu. Mwili unafanyaje wewe unalala? Hata kwangu mimi utalala. Ndio maana siku moja nikiwa nimetoka hapa kanisani, Bwana akaniambia, Ephraim, usikate tamaa. Narudia tena, Ephraim, usikate tamaa. Muda huu uliobakia endelea kuhubiri kweli, maana utalala katika Bwana na kazi yako nitaihesabu kweli. Amen. Nikasema, Mungu ninakushukuru. Mungu ninakuinua. Mimi nitalala kweli katika Bwana, lakini kazi hii sitaweza kuichanganya. Nitaendeleza katika kweli hivi hivi. Amen. Kwa sababu ninajua siku moja nitasimama mbele ya Mungu wangu, nitatoa hukumu. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni roho, lakini hili jumba tu ni mwili. Amen. Ila kazi hii inafanyika katika roho, si katika mwili. Sasa baraka ni katika roho, si katika mwili. Mafanikio ni katika roho, si katika mwili. Kila jambo unalosema Mungu nitendee, hilo jambo lipo katika upande wa roho, halipo katika upande wa mwili. Ili uweze kumwona Mungu katika hilo eneo, maana yake rudi kufanya ushirika na roho yako. Sema Mungu wangu, siku ya leo, kama Mungu wangu ishivyo, ninarudi kufanya ushirika na roho. Sema kwa jina la Yesu, kama Mungu wangu ishivyo, ninarudi kufanya ushirika na roho katika jina la Yesu. Andika kitu hiki. Wafalme wa Kwanza 19:13. Mifano ya sauti ya Mungu. Wafalme wa Kwanza 19:13. Ikawa Eliya alipoisikia, alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango, na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini Eliya? Sauti ikamjia kusema. Sasa ile kusema ni lugha, lakini tunasema sauti ikamjia kusema. Kwa kuna sauti kumjia, Alafu kuna kusema, ni vitu vitu tofauti. Ndio maana akasema sauti ya Mungu ni tofauti na lugha ya Mungu. Hebu sema sauti ya Mungu ni tofauti na lugha ya Mungu. Sema tena, sauti ya Mungu ni tofauti na lugha ya Mungu. Anasema sauti ikamjia, akasikia sauti. Kile kisemwacho ndio sauti ya Mungu. Weka mikono hivi masikioni mwako. Sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo ninafungua masikio yangu ya rohoni nikasikie kile kisemwacho. Sema kwa jina la Yesu, ninafungua masikio yangu ya rohoni nikasikie kile kisemwacho katika Mungu, katika jina la Yesu. Masikio yangu funguka, masikio yangu funguka. Sema naachilia upako katika masikio yangu kwa jina la Yesu. Amen. Masikio yako na yafunguke. Kuanzia leo Mungu atakusemesha zaidi ya vile ulivyokuwa umeelewa, zaidi ya vile ulivyokuwa umemwelewa Mungu. Nasema Mungu atakusemesha zaidi ya vile ulivyokuwa umemkariri. Utaanza kusikia kile cha Mungu katika yeye Mungu. Bwana asifiwe. Andika kitu hiki. Utajuaje ukweli wa sauti? Toka hapo tunamalizia kipengele kidogo, kisha nikubariki. Naamini tutakuwa tumeshaweka msingi mzuri kwa ajili ya wakati mwingine tunaoendelea. Amen. Utajuaje ukweli wa sauti? Utajuaje sauti ni kweli? Nimekuwa ni mtu wa kuzoeleka kusema maneno haya. Sauti iliyozungumzwa Nigeria, sauti iliyozungumzwa Cameroon, sauti iliyozungumzwa Ghana, sauti iliyozungumzwa Amerika, sauti iliyozungumzwa Tanzania. Amen. Kama ni ya Mungu, ukisikia utajua hii ni ya Mungu, hii ni ya Mungu, hii ni ya Mungu. Sauti ya Mungu haibadilishiki hata kama ilizungumzwa miaka mingapi iliyopita. Yaani sauti ya Mungu ilizungumzwa miaka 20 iliyopita, ukisikia leo 23 hii utajua ni sauti ya Mungu. Sasa utawezaje kufahamu hii ni sauti ya Mungu? Yaani ni kile kilichozungumzwa katika Mungu, kilichosikiwa katika Mungu. Utawezaje kufahamu ukweli wa sauti upoje? Tutatazama mambo mawili ambapo ukizingatia hakuna mwanadamu atakaye kudanganya. Narudia, ukizingatia hakutakuwa na mwanadamu atakaye kudanganya juu ya Mungu, especially katika aspect ya sauti yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Simama juu kidogo, simama juu kidogo, simama juu kidogo. Simama juu kidogo, simama juu kidogo, simama juu kidogo. Sema kwa jina la Yesu, ninatazama mashariki. Tazama mashariki yako. Tazama mashariki yako. Hey, mashariki wapendwa mnaijua. Tazama mashariki yako. Sema kwa jina la Yesu, ninatazama magharibi yangu. Tazama magharibi yako. Sema kwa jina la Yesu, natazama kaskazini yangu. Sema tena kwa jina la Yesu, natazama kusini yangu. Sema kwa jina la Yesu, ninatazama kaskazini yangu. Sema kwa jina la Yesu, ninaelekea upande wa kulia. Sema naelekea upande wa kushoto. Kwa jina la Yesu. Ajinyoshe kidogo mtoto wa Mungu. Mungu atatupa vyombo kwa jina la Yesu. Amen. Na muda sio mrefu tunaenda kutumia vyombo vyetu. Sema amen. Amen. Waweza kukaa chini. Bado connection ipo? Okay, nimalizie. Amen. Siko mbali sana, ndio ninamalizia. Sasa utaweza vipi kugundua ukweli wa sauti? Utaweza vipi kufahamu sauti ya Mungu? Utaweza vipi kuijua? Na sauti ya shetani utaweza vipi kujua? Na sauti ya mwanadamu mwenye kinywa utaweza vipi kuijua?
Lakini pia utaweza vipi kujua ni sauti ya pepo? Yaani ukamwona tu mtu anaongea ukajua huyu ni pepo, si yeye, huyu ni pepo. Kuna pepo anaongea. Sio kwamba katumia lugha kali, hapana. Sio kwamba labda katumia lugha fulani hivi ya upole, hapana. Ila haijalishi ni lugha kali, ni lugha pole, lugha yoyote tu itakayotumiwa. Amen. Unaweza kujua huyu aliongea ndani ni kweli yeye katamka, ila ndani humu kuna pepo. Si sauti yake, ni sauti ya pepo. Amen. Utaweza vipi kujua? Utaweza vipi kujua hii sio sauti yake, ni sauti ya jini kabisa, ni sauti ya jini. Utaweza vipi kujua? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siku nilikuwa namuombea mtu mmoja hivi. Nilipokuwa namuombea mtu mmoja, anaongea tu, Baba Bwana Yesu asifiwe. Bwana akaniambia unaongea na pepo. Sema pepo. Sema pepo. Sema pepo. Nikamwambia hivi, binti yangu uko wapi? Akaniambia niko nyumbani. Nikamwambia unapaonaje hapo nyumbani kulia na kushoto? Akaniambia hapa naona niko kwenye jiko napika pika. Nikamwambia hebu toka nje kidogo, nenda eneo zuri zaidi tunaloweza kuongea vizuri. Akatoka eneo zuri zaidi. Amen. Nikamwambia hapo unapaonaje? Akaniambia hapa niko katika eneo zuri, hamna shida. Asijue mimi naanza kuangalia hesabu za kudondoka. Huyu akidondoka hapa itakuwaje? Amen. Kwa mimi namwambia hivi, yeye anajua sijui vipi, lakini namhesabia kudondoka kwake. Sema amen. Kwa naambia unapaonaje? Akaniambia hapa pazuri. Nikamwambia pazuri kweli? Eh, hapa pazuri. Aliposema tu pazuri, amen. Nikaachilia upako. Nikasema wewe toka, najua sio wewe. Amen. Nilipoongea tu hivyo, mara ghafla akapiga kelele, nikasikia pa. Amen. Alafu kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema kimya. Zikapita kama dakika 5-10 hivi, nikaanza kusikia sauti za watu. Hey, kaanguka vipi tena? Vipi tena? Vipi tena? Vipi tena? Vipi tena? Waenda kumshika, pepo nalipuka. Amen. Ndipo mimi nikazungumza kwenye simu. Sijui Bwana alipeleka vipi, sijui sauti, sijui aliweka loudspeaker ule mtu Mungu alimuongoza sijui. Nikasema mwekeni simu masikioni. Amen. Ndipo akaichukua ile simu akamwekea masikio, nikamalizana naye. Bwana asifiwe. Sauti, sema sauti. Sema sauti. Kwa muda mwingine unaweza ukaona watu wako ibadani wanaimba. Wanaimba, sio tu na mimi naimba, naanza kusikiliza sauti huko. Kuna pepo hapa, pepo alipo hapa, hapa alipo. Naingia kabisa nasikiliza. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikishalijua tu kuna pepo, amen, namalizana nao. Bwana asifiwe sana. Ndio maana yule mwanangu mwingine yule wa Jumapili, amen, alikaa hapo. Amen. Wakati tunapiga makofi naye anapiga makofi. Wakati tunaimba naye anaimba. Ila Bwana ananiambia pepo limekaa kwenye ulimi. Huyu hapa. Amen. Kwa sababu kuna sauti nikawa nimeisikia. Amen. Ni somo kubwa sana. Ukielewa kitu hiki, sema amen. Ukielewa kitu hiki unaweza ukapita popote pale afu mtu yote asikubabaishe. Yaani unaweza ukamjua huyu ni mchawi kwa sauti. Amen. Anaongea tu, hajalisha hajaongea kwa ukali, kwa upole, hivi kwa upole, kwa upole. Mchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unanielewa vizuri. Unanielewa vizuri? Kuna beef moja niliwahi kulichukua hilo mpaka mzee ilibidi nipeleke kwa ule mchawi. Akaniambia muombe msamaha, nikasema baba mimi simuombe. Akasema muombe, amen. Ibidi nimalizane naye. Ah, naomba nisamehe. Naomba nisamehe. Amen. Kwa nini? Kwa sababu tulienda eneo moja kufungua huduma. Tulipofika kufungua huduma kule, kuna eneo fulani nikawa, kuna eneo tulifikia, afu mimi nikaenda eneo lingine. Nikawa nimekutana na mama. Alikuwa ni mama mtu mzima. Amen. Sasa nikawa anaongea na mimi. Kuongea na mimi nikamjua wewe ni nani. Alafu nilikuwa sina kaba, sema sina kaba. Sikuwa na kaba. Nilipokuwa nikijua naliachia kwa kweli fulani. We mchawi. Amen. Nikamwambia kabisa yule mama, wewe ni mchawi. Si unanielewa vizuri? Rudi nyuma miaka kama 14 iliyopita au 20. Unaweza ukaelewa nilikuwa niko kadogodogo kiasi gani. Rudi nyuma miaka kama 20 kasio 14 nyuma huko. Bwana asifiwe sana. Kwanza hata sikuwa na kamwili yake, nilikuwa kifupi kidogo. Amen. Alafu kinasimama anasema wewe mchawi. Ah! Kale kamama kalizunguka, kalizunguka kakasema aka katoto akatoboi. Sema akatoboi. Sema akatoboi.
Bwana ile kesi ikafika kwa mzee, mzee akaambia bwana, huyu mama kumbe ni mchawi kweli kweli. Sema ni mchawi kweli kweli. Amen. Baadaye mzee akaniita, akaniambia twende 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 twende. Akanipeleka mpaka kwa yule mzee. Muombe msamaha. Akaambia bwana, naomba unisamehe. Haya, yule mzee akasema nimekusamehe ule wako rudi tena. Nikaondoka zangu. Ila mzee baadaye akanifuata. Wewe mtoto umejuaje? Amen. Akaniambia umejuaje? Na nilikuwa nikimwambia hivi mzee, kuna kitu fulani kinaenda kutokea kanisani. Kwa sababu kanisa kubwa lilikuwa liko hapo Morogoro, sisi tulikuwa tupo mkoa mwingine. Namwambia kabisa kuna kitu fulani kinaenda kutokea kanisani. Ambia kitu gani? Nikamwambia kanisa fulani. Kuna huyu fulani, huyu fulani, huyu fulani, kwa jambo fulani inaenda kutokea. Mzee anapigiwa simu kesho yake. Kuna kitu fulani. Sema amen. Mzee ananiambia hii, labda kuna kitu Mungu anakiandaa kwa huyu kijana. Sema amen. Sasa asijue kuna vitu ambavyo Mungu anamleaga mtu kuanzia huko kuzaliwa mpaka kukua kwake. Sema sauti. Sauti. Kwa sauti ya Mungu ni kitu cha msingi, lakini unao uwezo wa kusafiri kwa sauti. Umeona, mtu anaweza akaongea ukapita mpaka jana usiku alikula nini, alilala wapi, alinisengenya mimi akunisengenya, walipatana vipi na wao kupatana vipi, alafu muda mwingine unamkaushia tu, unamstai mbele za watu. Sema amen. Unamstai tu, lakini unakuwa unafahamu Bwana, kumbe huyu ni wazima zuri, huyu ni wazima baya. Amen. Huyu niko naye pamoja, huyu siko naye pamoja. Amen. Tunafahamu hivi. Ila siri kubwa ni sauti. Amen. Kwa unao uwezo wa kumjua huyu ni mganga. Sema mganga. Kuna mtu mmoja alinisalimia, mzee, mchungaji, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliposikia tu ile sauti, amen, Bwana akaniambia mganga huyo. Yaani sauti mganga. Hakuvaa madude ya kiganga. Alivaa kimodo vizuri, kikoti vizuri. Amen. Waganga wa kisasa sio wale wa kisasa. Amen. Yaani ukimwona hivi hufahamu anakuja kukurogea hapo vizuri, na watu anarogwa vizuri tu. Kaja akapiga zake kofia, kakaa fresh. Amen. Kumbe mganga. Akaambia mganga. Nimeambia ndio. Ila nimegundua kwa nini? Kwa sauti. Na Bwana akanipa hakikisho. Akaambia fanya iko kitu. Nilipofanya kweli niliona. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema sauti. Sema sauti. Sauti. Unaweza usiseme sauti. Sauti. Hey, kuna siku pia nikakutana na malaika. Sema malaika. Nilikuwa nimetoka hapa hapa ibadani. Sema ibadani. Nilikaa kwenye gari, jamani, kwenye gari. Waheshimuni watu. Sema heshimu watu. Heshimu watu. Nilipanda kwenye gari hizi tena hiyo siku sikuenda na mwanangu ninayependa kuongozana naye sana. Amen. Nilienda mwenyewe. Nilipanda gari za kuelekea Kisesa. Ila yule mtu alishuka na mmoja anaitwa si National hapo. Amen. Nilianza naye huko. Amen. Nilikaa hivi. Nilipokaa hivi aliniona na Biblia. Akaniambia umeokoka? Nikamwambia ndio nimeokoka. Nilipoongea tu vile ndio nimeokoka, akazungumza lugha nyingine. Bwana pale pale akaniconnect na sauti. Sema sauti. Amen. Pale pale nikafahamu huyu niliyekaa naye hapa si mtu wa kawaida. Amen. Huyu niliyekaa naye hapa si mtu wa kawaida. Kwa hiyo nikawa namtafuta huyu Bwana ni nani? Amen. Huyu ni nani? Nimekaa na pepo, nimekaa na nani? Ila si mtu wa kawaida. Si mtu, yani si binadamu. So huyu ni nani nilikaa naye hapa? Amen. Kwa hiyo ninamtafuta. Namtafuta rohoni. Maana nilipoongea naye akaacha kuongea, sio alijua tayari namtafuta. Maana pia kuna muda tunakutafuta kwa akili, naweza nikajua mwanangu anawaza nini, naweza nikajua mwanangu anawaza nini. Amen. Naweza nikajua mwanangu anawaza nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nadhani nilipokuwa ninamtafuta, huyu si mtu. Je, huyu ni pepo, huyu ni jina, huyu ni nani? Amen. Akaacha kuongea. Alipoacha kuongea na mimi nikaacha kuongea, lakini nikawa natafuta jinsi ya kuongea naye.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nina shauku jinsi ya kuongea naye. Akaniambia hivi, una shauku? Nikamwambia ndio, nina shauku. Amen. Alipoongea tu hivyo, pale pale connection ikakamata. Sema amen. Connection ikakamata. Bwana akaniambia huyu ndio yule wa kwangu. Amen. Akaniambia hivi, kuna jambo fulani. Nikamwambia ndio. Kuna kitu fulani nilikuwa nakiombea kwa muda mrefu sana. Sema amen. Usituone tuko madhabahuni hapa tuna maombi ya muda mrefu sana. Amen. Ndipo yule mtu akaanza kunifafanulia. Bwana, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Nipatie simu yangu. Nikampatia simu yake. Amen. Simu yangu akampatia. Kuna vitu akafanya. Amen. Na akanipatia, akanibariki. Amen. Alafu akaondoka. Alipoondoka hakudaiwa nauli. Na kwa sababu hakudaiwa nauli, ibidi baadaye kuna mtu alisimama. Kuna mtu alisimama. Amen. Kuna mtu alisimama. Alafu alipotoka yeye kuna mtu akakaa. Amen. Sasa nikamuuliza yule mtu, Bwana, uko vizuri? Niko vizuri. Uko vizuri? Niko vizuri. Naona umempisha mtu hapa. Akasema, kuna hao wa nyuma. Amen. Sema wa nyuma. Kuna wa nyuma alikuwa anashuka nimwapisha. Nikamwambia, hapa vipi, mbona kukaa? Nilijiona tu niko poa. Amen. Sema niko poa. Niko poa, hamna shida. Kwa hiyo nikaona nimesimama sana, nikasema sasa ngoja nikae. Sasa ngoja, ulishaikukuta wale watu ambao kuna sita afu anaamua kusimama. Akasema hivi, niliamua tu sasa nimeamua kukaa. Nikamwambia umeamua kabisa kukaa? Akaniambia ndio. Nikasema basi sawa. Nikasema basi sawa. Sema amen. Kwa kuna wakati, sema kuna wakati tunakutana na malaika wa Mungu kabisa, lakini hatuwafahamu. Na tangia nilipokutana naye, naona maisha yangu yamebadilika akimwanza. Amen. Naona maisha yangu yamebadilika, yamebadilika, yamebadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila nikasahau kitu kimoja tu, agano la kukutana naye wapi? Nilisahau hapo, ila siku nyingine ukikutana naye unakula agano. Amen. Ninataka nionane naye kila baada ya muda fulani. Tunaelewana vizuri? Ninataka nionane na wewe kila baada ya muda fulani. Sema baada ya muda fulani. Sema baada ya muda fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo mengi sana. Na kuna watu wengine tena nilikuwa napita huko huko. Amen. Nilikuwa tu kwenye gari, sema kwenye gari. Kuna siku nilikuwa na mwanangu tunaelekea Buhongwa. Amen. Tukiwa tu kwenye gari, kwa nje nilisikia watu wanasalimiana. Yaani Bwana sauti. Unasikia watu nini? Wanaongea. Alafu Bwana anakuambia huyu si mtu. Amen. Auongee naye lakini anaongea na nani? Na mwingine. Lakini sauti. Amen. Sauti ukisikia Bwana anakufunulia. Akaniambia si mtu. Si mtu ni nani? Akaniambia ni jini, mtazame chini. Amen. Na mtazama chini akiwa ameinuka hivi kijuujuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenzake amepiga raba kali. Kwa hiyo amepiga kijuujuu hivi afu kwa amevaa wigi lake. Jamani, wanaume tuwe makini na wanawake. Sawa baba? Sawa. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo jamaa amepiga raba fulani hivi kali. Alafu sasa bibie amepiga skonkoko za skwato. Yaani veva kijuujuu kwato. Ninaziona kwato ila jamaa anaona amepiga raba kali, yuko na mtu mwenye kwato. Alafu haelewi. Bwana asifiwe sana. Wanapiga story. Lakini mimi niko ndani ninaona. Amen. Ila si mtu akufanyaje wa kuongea sana mpaka pale Bwana atakaponiambia, oh, ongea sasa. Sasa unaweza ukaamini kitu cha namna hii. Oh, nimesafiri hivi tuna siku ngapi nadhani? Siku nadhani nyingi sana ndio nakuja kuongea. Amen. Kwa ni vingi sana tunaona ila tunaongea pale Roho anapo nini? Tuongoze. Sauti. Sasa utawezaje kugundua? Kuna pointi mbili. Ngoja niachilie haya madini kwako, huenda haya matirio yakakubadilisha na wewe. Amen. Yakakubadilisha na wewe. Japo muda wetu umekimbia. Muda umekimbia sana. Amen. Ngoja tumalizie tu hapa hapa haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Andika kitu cha kwanza, roho ya sauti. Andika kitu cha pili, uwezo wa kumruhusu Roho Mtakatifu katika roho. Cha kwanza ni roho ya sauti. Cha pili ni uwezo wa kumruhusu Roho Mtakatifu katika roho. Cha tatu, uwezo wa kujua rohoni. Hizi ni hoja tatu. Ni hoja tatu. Ni hoja tatu. Sasa maelezo yake ni mapana, ni mapana zaidi. Kwa ya kwanza ni roho ya sauti, yani kila sauti ina roho yake. Sema kila sauti ina roho yake, cha kwanza. Lakini cha pili ni uwezo wa kumruhusu Roho Mtakatifu katika roho, uwezo wa kumruhusu Roho Mtakatifu katika roho. Lakini cha tatu, uwezo wa kujua roho. Nisema uwezo wa kujua rohoni. Sema rohoni. Ehe. Kwa hiyo moja, kuna uwezo wa kujua rohoni, lakini mbili, kuna hiki kingine kinaitwa uwezo wa kumruhusu Roho Mtakatifu katika roho, lakini tatu, roho ya sauti. Sema roho ya sauti. Siku moja pale nilipokuwa nimefikia, akaja mtu kututembelea. Sema kututembelea. Alipofika kututembelea, akawa ameongea kitu kwa mtu, kwa yule niliyefikia mwenyeji wangu, akawa ameongea kitu, lakini mimi nilikuwepo niko chumbani kwangu. Baadaye yule mwenyeji wangu akaniambia hivi, hebu njoo usalimiane na huyo mgeni. Nikasema amen, basi nitakuja. Nikatoka zangu ndani nikaenda kusalimiana naye yule mgeni. Salamu tu, sema salamu tu, sema salamu tu. Nikaanza kusalimiana naye, habari? Ah, salamu. Nasikia wewe mchungaji. Ah, nikasema ya hivyo hivyo unaposikia. Amen. Mimi hivyo hivyo. Amen. Akasema ah, sasa nimefurahi. Amen, amen. Tukaishia. Kumbe katika roho yaani naongea naye hivi, afu mimi namchora, hebu sema namchora. Kwa sababu namjua. Sema namchora kwa sababu namjua. Jamani, kusoma roho ni raha, yani ni raha. Wewe kama unanionea donge ni wewe mwenyewe. Amen. Ni raha sana. Kwa hiyo anaongea mwenyewe yuko serious, lakini mimi namchora, kumbe iko hivi. Amen. Ha. Kwa hiyo katika roho mwenyewe akajiona yuko hivi katika mwili, lakini katika roho yuko mweupe. Kumbe katika roho amesababisha ajali, kaua mtu kwa mganga, karibu ndoa ya mtu, afu yule mwanaume ambaye ni ndugu yake akaenda kuolewa naye, kukaa naye, alafu sasa ana mpango wa kuzaa pamoja. Alafu bado hapo hapo ana mpango wa kumchezea huyu mwenzake ambaye ndio nimefikia mimi, anampeleka kwa mganga kumsomesha. Lakini pale akienda hivi anaongea naye, amen, ananyenyekea vizuri, lakini kilichoko ndani ni vitu viwili tofauti. Sema vitu viwili tofauti. Nikaongea naye baadaye nikaondoka. Bwana akaja kujitela. Mwenzake akasema uwaga naombeaga ombeaga watu. Akasema hivi, basi angalau na wewe akombee, sema akombee. Sasa kwenye kumwombea akasema nataka nikae naye meza moja tuzungumze. Akasema sawa sawa, wakaniwekea meza moja nizungumze naye. Nikamwambia kwa nini umeua? Anabakia kulia tu. Kwa nini umeingilia ndoa? Ndugu yako amekufa, unaenda kukaa kwa mwanaume huyo, alafu umesababisha mauti, ambapo alikuja kwenye msiba wa mwanao. Anabakia tu sawa. Amen. Na kwa nini unamfuata huyu kwa mganga? Amen. Una huyo baba mdogo, sema baba mdogo, kamsave kwenye simu. Kwa hiyo tunajua mpaka wale uliowasave kwenye simu. Sema sema wale uliowasave kwenye simu. Akamsave mtu anaitwa baba mdogo. Sema baba mdogo. Sema baba mdogo. Kumbe mganga wake. Baba mdogo. Kwa muda mwingine pale pale anaongea naye, sema baba mdogo kanipigia simu. Anaongea na rafiki yake. Anaenda kuongea naye, kumbe ndio mganga wake. Sasa baadaye nilipotoka, mwenzake akaniambia kuna kitu kipi ulichoona?
Nikamwambia Bwana, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kwa naye makini sana mtoi. Tena kama unaweza jihadhari naye sana, handle ili pase. Akaniambia kwa nini? Nikaanza kumuelezea. Akasema ese, nilishawahi kusikia, sikuwa na uhakika. Kumbe basi ni kweli. Sema amen. Sasa Roho Mtakatifu anatupa uwezo wote, lakini uwezo wake au sema uwezo huu unazaliwa kwa maarifa rohoni. Yaani usipoichukua roho yangu ni wewe mwenyewe tu basi. Yaani ni wewe mwenyewe tu basi. Usipochukua uwezo wa Roho Mtakatifu alioachilia juu yangu, usipochukua ni wewe mwenyewe basi. Lakini ninajitahidi kukupakuria, amen, mpaka saizi ya mwisho, ili mradi tu wewe mwenyewe tu ujichotee basi. Sema amen. Nikaachana naye hivyo. Tokea hapo akachukua na namba, ananipigia simu. Na yule mwingine akanifanya kuwa kama mganga wake. Nikamwambia wewe, mimi sio mganga. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Amen. Ananifanya kama mganga wake. Anambia, kuna nini tena kutokea? Niangalizie. Nikamwambia wewe. Amen. Nikamwambia we, mimi sio mganga. Amen. Nikuangalizia hivyo. Hebu mtake Mungu, sema amen. Nikamwambia hebu omba, masuala kuangaliziana huko. Kuangaliziana ni masuala tu ambayo ni bonus roho. Ni bonus tu rohoni ambayo Mungu kaiweka. Lakini Mungu anataka tumjue yeye sana. Mshike jirani yako, mwambie hivi, Mungu anataka tumjue yeye sana. Hiko ndicho Mungu anachotaka. Kwa sababu ikafikia sehemu mpaka ananipeleka kwenye sehemu anazoenda kukutana na watu. Nikishaenda tu naambia yuko mimi sijafungulia, naambia tu ndio utafungulia huku huku tu. Utafungulia, anaenda kuhangaikia kila kitu mradi nifungulie hapa, aenda kunikutanisha na watu. Tukishakutana ukiondoka tu, baba niambie, niambie, niambie. Amen. Na nikimweleza mle mle ndani. Amen. Sema mle mle ndani. Kwa akaenda sana, mwisho nikamsikia Roho Mtakatifu akisema, hey, huyu anakufanya kama mganga. Nikasema nikamwambia hii kitu sitaki. Juzi akanitafuta akaniambia, unajua sasa hivi kama sikuelewi hivi. Nikamwambia kwa sababu mara kwanza ulinifanya kama mganga. Amen. Lakini sasa hivi Roho amekataa. Sema amen. Yes. Lakini niseme kitu kidogo iliyo juu yangu na ikatembee na juu yako kwa damu ya Yesu. Uwezo ulio juu yangu katembee juu yako kwa jina la Yesu. Mungu wangu akakuongeze mara elfu kwa damu ya Yesu. Kama unalewa sema amen. Yes, huyu ndio Mungu tunayemwabudu. Kwa somo hili ni somo zuri sana ambalo litakusaidia. Hata mtu akikudanganya bwana hivi, yani akikupiga Kiswahili tu kupitia haya maarifa utaelewa huu ni uongo. Sema amen. Akikueleza kweli utajua hii ni kweli. Akikupiga kiruga utajua hiki ni kiruga. Amen. Yani utaweza kuisoma roho. Kwa hiyo tutaendelea wiki ijayo. I mean Alhamisi. Amen. Kwa ajili ya maarifa zaidi. Lakini leo nimeweka msingi kwa ajili ya kile chakula cha mwisho nitakachoenda kukizungumza. Sema amen. Kile chakula cha mwisho nitakachoenda kukizungumza leo nimekiwekea msingi. Kwa hiyo Alhamisi tutaanzia hapa kwenye kuijua sauti ya Mungu. Amen. Kuijua sauti ya Mungu ambapo tumetaja vigezo vitatu, basi tutaanzia hapa. Waweza kusimama. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Nimekuja mbele zako. Sema tena Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Nimekuja mbele zako. Sema tena Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Nimekuja mbele zako. Nimekuja mbele zako. Ninataka ushirika na mtu wangu huyu wa pili atokaye mbinguni. Ninataka ushirika na mtu wangu wa pili atokaye mbinguni, ili mimi Bwana nikuelewe, ili mimi Bwana nikufahamu, Ninataka ushirika na mtu wangu wa pili katika jina la Yesu, ili nisikie sauti yako kwa jina la Yesu. Ninataka ushirika na mtu wangu wa pili kwa damu ya Yesu. Kinachozuia ushirika na mtu wangu wa pili atokaye mbinguni, kinachozuia ninakipiga kwa jina la Yesu. Prayer, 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 prayer. Piga kila kinachoweka kuto kushirikiana na mtu wako wa pili. Kipige, kipige, kipige. Karabashakaraposai. Rebokorabasakatai. Roposakataraboshakata. Reposakatabazakatia. Yemakorepazayabatia. Yekariposikatarabosa. Enkadabadabadibojebadi. Ekarapasakatoripodibodia. Yakarapasakataya. Yekoreposakatayeba. Repazokotibokoti. Yankadabadabadazaya. Bagadabodebarepodizaya. Reposhakatarabosea. Yakarabababazea. Rebo shakataya. Rebo shakatarmosakaya. Yeko robosia. Repasayabosea. Repozeketi rebasaya. Rebo shakamakanto rebodizea. Yekalamoko rebosaya. Yekatazaya. Resoko rebodea badasa. Garabasemo rebodia. Yerapasaya. Yeke pasaya bazaya. Yekorobosema yakaya. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Nimesimama kama mwana wa Mungu. Ninarudisha uhusiano wangu na mtu wangu wa pili atokaye mbinguni kwa jina la Yesu. Ninarudisha vyote vile vya rohoni kwa jina la Yesu. Naongeza uwezo wa kusikia kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninaongeza uwezo wa kusikia rohoni kwa jina la Yesu. Ninaongeza uwezo wa kusikia kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Sauti ya Mungu haitazuilika juu yangu kwa jina la Yesu. Na mafunuo hayatakosekana kwenye maombi juu yangu kwa jina la Yesu. Ninapokea kumjua Bwana na neno lako Bwana likafunuke juu yangu kwa jina la Yesu. Prayer, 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 prayer. Yarabasema yantomai, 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 yantorekatose, pasaya bosemoya, helabosiabos, lebo shakatayabos, enkarabasaya motaya, ekarabaseyamaya, orabasikaramotamos, orabashakarabasaya, eripasayebasebosia, ekarabasea. Sema kwa jina la Yesu, ninapokea shwari kuu. Sema ninapokea shwari kuu rohoni mwangu, ninapokea shwari kuu. Sema ninapokea shwari kuu kwa jina la Yesu, katika ulimwengu wangu wa roho, katika ulimwengu wangu wa mwili, ninapokea shwari kuu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninapokea shwari kuu rohoni. Prayer, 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 prayer. Pokea shwari kuu, pokea shwari kuu, pokea shwari kuu. Raba sama yabos. Eraba sibo sayabos. Eraba sayamaya. Irobos. Jiongeze, jiongeze loan, jiongeze loan, jiongeze loan. Kuna mambo Mungu anataka aongeze mwilini mwako. Anza kujiongeza loan, loan, loan. Loan iliongezwa ndio mwili ulioongezwa. Jiongeze loan, jiongeze loan, jiongeze loan. Berepo shakataya.
Porabasakatarabodia porepaseketia oraboshemakantarea riposeketia eparaboshenketia zimoko.